Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Tunakukaribisha kwa wakati huu msikilizaji, kama ambavyo mwanzo tulikujuza kwamba tutaungana na mtumishi wa Mungu Mtume GK Mwansasu kutoka madhabahu ya Homina, na kwa hivi sasa tayari amekwisha kuwasili ndani ya studio za Homina Gospel Radio. Basi msikilizaji, na sisi tusio wazungumzaji sana, tukukaribishe na wewe pia uweze kusikia ujumbe wa siku hii ya leo ni nini. Mungu anazungumza nasi kwa siku hii, ni wewe kujiandaa, lakini nakuwa tayari kupokea ujumbe wa leo.
Amina.
Lakini una nafasi ya kuendelea kutufuatilia na kusikiliza kupitia Radio Box, na huko Radio Box tunapatikana kwa kuitafuta Homina Gospel Radio.
Amina.
Lakini pia tunapatikana kwa upande wa Facebook ambako huko pia utaipata akaunti kwa kutafuta Homina Gospel Radio. Bila kusahau kwa upande wa Instagram, na huko pia tunapatikana, na huko utaitafuta Homina FM.
Amina.
Kwa hiyo msikilizaji, usisahau kufollow, na kwa upande wa Radio Box share linki ya ile Radio Box ili na wengine pia waendelee kubarikiwa na waendelee kusikiliza na kufuatilia kipindi ama kumfuatilia Mtume GK Mwansasu.
Amina.
Amina. Watangazaji tuko watatu, naitwa Lucy Mwansasu.
Amina. Naitwa Dorcas Mwansasu.
Amina. Joasi Mwansasu.
Amina. Na namba ya kushiriki msikilizaji ni 0673 906 907.
Amina.
0673 906 907 ni namba ya kuandika ujumbe wako mfupi wa maandishi, na kama una maswali unaruhusiwa kuhoji swali lako kupitia hiyo namba ambayo nimekutajia.
Amina.
Amina, tusikupotezee muda. Tayari tunaye Mtume GK Mwansasu, lakini na yeye pia atajitambulisha kwa nafasi yake na ataitambulisha pia na huduma aliyoibeba, lakini pia na makubaliano aliyokubaliana pamoja na huyu Mungu ambaye amemtuma.
Amina.
Amina. Mtumishi wa Mungu, tunakusalimu hosana.
Mkombozi amekuja, tunatawala na kumiliki.
Amina. Tunda la Roho.
Ni upendo zaidi ya upendo.
Amina, amina. Mtume, karibu sana.
Amina, amina kwa nafasi niliyopewa kwenye hizi maiki studio za Homina Gospel Radio. Mimi kama mtumwa na mtumishi wa Mungu, niliyepakwa mafuta na
Amen.
Amina.
Mungu wa miungu. Kabla sijaendeleza nafasi niliyopewa ya utambulisho, naomba tufungue kipindi kwa maombi.
Amina.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ishiye juu mbinguni, Baba, tazama, wewe ndio umetaka niwepo kwenye hizi maiki kwa ajili ya watu walio wako. Naamini akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi, bali wewe Roho wa kweli wa Mungu uliyemfufua Kristo, wewe ndiye uliyeatamia hizi maiki kwa ajili ya ujumbe, ili hao watu waweze kubadilika na kukua katika kiroho kwa ajili ya utukufu wa jina la kwake Yesu ambaye ni Kristo. Unatambua kwamba ni vita. Achilia jeshi lako, achilia malaika wako. Naamini hakuna lisiyowezekana. Ninajiweka mikononi mwako kwa huu wasaa wa kwanza kwa hiki kipindi mpaka utakapokuwa mwisho wa hiki kipindi. Naamini uko pamoja na mimi. Najiweka mikononi mwako katika jina la mwanao Yesu ambaye ni Kristo. Amina, ndugu watangazaji.
Amina.
Amina.
Amina msikilizaji, na tukukumbushe tena kwa mara nyingine namba ya kushiriki ni 0673 906 907. Na huduma ya Homina ambayo ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote, nayo pia inapatikana kwa upande wa mitandao ya kijamii. Kwa upande wa Facebook utaipata kwa kuitafuta huduma ya Homina, lakini pia kwa upande wa Instagram utaipata kwa kutafuta Mtume GK Mwansasu. Lakini pia huduma ya Homina kwa upande wa TikTok utaipata kwa kuitafuta Homina TV. Hiyo ni kwa upande wa TikTok, na usisahau kuifollow.
Amina.
Lakini pia kwa upande wa YouTube huduma ya Homina inapatikana kwa kuitafuta Homina TV. Usisahau kusubscribe, lakini unaposikiliza mahubiri basi usisahau kulike, Kukomenti na kushare. Kwa hiyo hiyo ni huduma ya Homina kwa upande wa mitandao ya kijamii. Amina. Mtume GK Mwansasu, karibu sana, nafasi ni ya kwako.
Asante, asante kwa hii nafasi niliyopewa kwa huu wakati kwenye hiki kipindi.
Amen.
Amina.
Kipindi maalum ambacho malaika na Roho wa kweli wa Mungu amekifanya kiwepo kwa ajili ya wale walio wake.
Amina. Amina.
Amina.
Kwa majina, mimi ni mtumishi mpakwa mafuta Masia wa Mungu, Mtume GK Mwansasu.
Amina.
Mimi Mtume GK Mwansasu natoka kwenye huduma inayoitwa Homina. Ningependa wasikilizaji pamoja nanyi watangazaji mjue Homina ni nini. Homina ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote.
Amina.
Amina.
Naamini kila mmoja akiweza kulipokea hili, kuna kitu kitatokea kwake kikibadili mfumo mzima wa maisha yake
Amina.
Amina.
kiroho na kimwili.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo niko mahala hapa ni kwa sababu nimetumwa na nimefanywa na hii huduma ya Homina niwepo kwa ajili ya watu wa Mungu.
Amina.
Amina.
Hii huduma mahala ilipo huduma ipo mkoani Njombe. Ningependa wale wote wanaotufuatilia ambao watapokea hizi jumbe na wanaofuatilia vipindi vinavyotokana na hii huduma ya Homina kwenye hii madhabahu, hakika watakapotuhitaji, watakapoitaka kuipata hii huduma, ninarudia tena, tuko mkoani Njombe, mjini Njombe.
Amina.
Amina.
Kwa kila mmoja achukue hatua, atakapotupata ni pahala hapa. Lakini kuna mawasiliano ambayo yanatumika kihuduma, na hayo mawasiliano huwa nayatumia mimi Mtume GK Mwansasu niliyepakwa mafuta na Mungu kwa ajili ya watu wa Mungu.
Amina.
Namba za simu ni 0754
0754
037
037
522.
522.
Napenda kuirudia 0754
0754
037
037
522. Hii namba ikipigwa, yoyote yule ambaye atahitaji huduma, hii namba itapokelewa, atashauriwa yampasayo kuyatenda kwa huu wakati kulingana na uhitaji wa kwake.
522. Amina.
Amina.
Akituma ujumbe utasomwa na huu ujumbe utajibiwa kulingana na uhitaji kwa huu wakati. Ni namna gani huyo mtu anahitaji ili aweze kuhudumiwa na hii huduma ya Homina ambayo ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote. Tuna namba mbili. Kuna Airtel 0620
0620 64 50 25.
64 50 25. Napenda kuirudia 0620
0620 64 50 25.
64 50 25. Nayo hii namba vile vile yoyote atakayepiga itapokelewa, kisha pokelewa atajibiwa yampasayo kuyatenda kulingana na uhitaji wa kwake.
Amina.
Pia ujumbe hivyo hivyo,
Amen.
Amina.
Amina.
maana hizi namba zote zinatumia ikipigwa na jumbe. Kwa hiyo ujumbe na wenyewe utasomwa, kisha somwa utashauriwa ya upasayo kuyatenda kwa huo wakati. Shughuli mojawapo za hii huduma. Hii huduma inashughulika na uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Ningependa watu wajue ni kwa nini hii ni huduma. Hii ni kliniki, lakini hii kliniki ni kliniki ya kiroho na mwili.
Amina.
Amen.
Daktari wake ni jina Yesu ambaye ni Kristo.
Amen.
Kwa ningependa kila mmoja mwenye changamoto mbalimbali, magonjwa, shida mbalimbali achukue hatua, afike kwenye hii madhabahu ya Homina mbele ya Mtume GK Mwansasu, hayo magonjwa yatamuondoka.
Amina.
Maanake shida, dhiki na matatizo ambayo ameteseka nayo katika magonjwa hospitali mbalimbali vitamwachilia. Ni kwa sababu daktari bingwa, daktari wa madaktari yuko pahala hapa kwenye huduma ya Homina. Wako watu biashara zinasumbua, wachukue hatua.
Mm.
Amina.
Hizi ni nyakati mpya, sio za kutumia biashara waganga wa kienyeji.
Amina.
Amina.
Kristo amerejea na anajifunua. Ninaposema katika hali ya kujifunua ni kwamba kuna matokeo ya kutawala na kumiliki kibiashara.
Amina.
Amina.
Kwenye ndoa vile vile, kuna watu wanateseka sana kwenye ndoa, hasa wamama.
Mm.
Kwa wamama wengi wanateseka sana kwenye ndoa, ndoa hazina amani. Ndoa ni changamoto. Kwa hata utafiti uliofanyika, wateja wengi wa waganga wa kienyeji ni akina mama, hasa kwenye ndoa. Kwa ningependa enyi wamama ambao mnawaendea waganga kwa ajili ya kuokoa ndoa yako, achana nayo.
Amina. Amina.
Chukua hatua, njoo Homina.
Amina.
Njoo Homina. Tuna ibada Alhamisi saa 4 asubuhi na Jumapili saa 4 asubuhi.
Amina.
Na kuhakikishia daktari aliyopo, ndio maana nimesema ni daktari wa kiroho na kimwili.
Amina.
Yaani utaona maisha yako yakibadilika, utapokea amani ya kweli kwenye ndoa. Mmeo utamwona akirejeshwa, mmeo utamwona akirejea ana amani na wewe.
Amen.
Manake ni mme wa usichana wako.
Amina.
Amina.
Kwa nini leo hii aeleweki? Tambua kwamba kuna kitu kimeingilia kati.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo hizi biashara za namna gani ndoa zinasumbua, sidhani kama ndoa, ewe mwanamke unayenisikiliza, inakusumbua unaweza kaipeleka hospitali.
Haiwezekani.
Sio rahisi. Kwa kama haiwezekani, chukua hatua.
Amina.
Huko unakopeleka kwa waganga wa kienyeji sio mahala pako.
Amina.
Unajitafutia matatizo juu ya nini?
Ya matatizo.
Juu ya matatizo.
Matatizo.
Umeenda kwa mganga, mganga amekuhudumia, umerudi ndio umepigwa zaidi. Sikujui, unijui, lakini anayenena si mie, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo.
Amina.
Amejua shida na changamoto za wanawake
Amina.
Amen.
Amina.
kwenye ndoa. Kwa niko mara hapa ni kwa ajili ya kufanya hizo ibada ili Yesu ambaye ni Kristo aweze kuachilia amani ya kweli kwenye ndoa. Kuna watu wamefungwa vifungo mbalimbali, kila wakilima hawavuni. Watu biashara zieleweki, maisha kwa ujumla, kwa kazi za mikono kwa ujumla, watu maisha wanayoyaishi si yale ambayo ulitakiwa uishi.
Mm.
Mm.
Kwa leo chukua hatua. Kristo amerejea, na katika urejeo wa Yesu ambaye ni Kristo ndani ya madhabahu ya Homina ameachilia neema ya kutawala na kumiliki.
Amina.
Njoo tutawale na kumiliki kwa pamoja. Maanake utalima, utavuna, utafungua biashara, utaiona neema iliyo kubwa,
Amina.
Mm.
wateja watakuwepo kuliko hayo unaohangaika. Umemaliza pesa kwa waganga wa kila aina. Mnakumbuka wiki iliyopita yule mtu kutoka Mbinga aliwaambia alikuwa ni tajiri mzuri tu, lakini amefilisika.
Amina.
Lakini cha ajabu alisema amezunguka waganga wote, alisema waganga
Wote.
Wote
Wote.
lakini hana kitu, amemaliza.
amemaliza.
Kwa hata wewe naamini umemaliza waganga wote na huna matokeo. Chukua hatua sasa, njoo Homina ili Mungu wa kwangu aweze kufanya kitu kwenye biashara yako, aweze kufanya kitu kwenye ndoa yako,
Mm.
Amina.
aweze kufanya kitu kwenye kazi za mikono yako, mojawapo katika kilimo na kazi zingine zote za ujenzi wa hili taifa. Kwa hiyo nakuhakikishia kwa njia ya imani, beba imani ya kiwango cha hali ya juu, hakika utaona mabadiliko ya maisha yako. Hakuna ugonjwa usiowezekanika kuondoka kwako.
Amen.
Jenga imani. Mimi ni mtume,
Amina.
Amen.
nimetumwa. Ndio maana hii huduma ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote.
Yote.
Manake mataifa yote wanadamu duniani wamebeba changamoto mbalimbali kwa nyakati kama hizi.
Amina.
Amina.
Lakini nina sanduku la agano. Agano ni makubaliano. Ningependa watu wamjue Mungu niliyekubaliana naye. Mungu niliyekubaliana naye ambaye anaponya, anakufungua hivyo vifungo na kukombolewa kwako, anajitambulisha katika upendo, unyenyekevu na uvumilivu.
Amina.
Amina.
Kwa ningependa ndugu wasikilizaji, nanyi watangazaji duniani kote, Afrika nzima, Tanzania, Njombe na nyanda za juu kusini, watambue kwamba Mungu aliyenituma, Mungu wa urejeo aliyerejea, anajitambulisha katika upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa pale unaposikia kwamba Mungu wa Mwansasu, tambua kwamba Mungu wa Mtume Mwansasu ndio huyu sasa,
Amina.
Amina.
ambaye anamiliki ukoo wa Mwansasu kiroho, Israeli mpya.
Amina.
Kwa ningependa kila mmoja ajue anapokuja, ajue anamfuata Mungu wa namna gani.
Amina.
Kuna watu wengi wanasikia tu msalaba, msalaba, wanakwenda tu. Wanakwenda tu. Lazima unakwenda umjue huyu Mungu ni wa namna gani.
Amina.
Nyinyi wenyewe mlikuwa kwenye kipindi hapa jana na yule aliyeokoka ambaye alikuwa Muislamu.
Amina.
Amina.
Manake waliweza kueneza Injili, waliweza kueneza dini yao wakiwathibitisha kwamba yule ndio Mungu.
Amina.
Na huyo Mungu wa dini ya Kiislamu ambao huyo kijana ameokoka alifundishwa kwamba wao kwenda kwa mganga ni halali, ndio Mungu wao anasema hivi.
Amina.
Unaona, lakini Mungu aliyenituma mimi anakataza usiwaendee waganga. Ni kwa nini usiwaendee waganga? Ni mawakala wa kuzimu.
Amina.
Wanatengeneza matatizo, shida, dhiki ndani ya maisha yako yote.
Amina.
Kwa hiyo chukua hatua, njoo, huyu Mungu yupo anatenda kazi katika upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Nimesema mimi ni mtume niliyetumwa, lakini nimetumwa kufanya nini?
Amina.
Mimi nimetumwa kushughulikia madhabahu za ukoo wa kwako unayetufuatilia. Kwa nini? Ni kwa sababu madhabahu za ukoo wa kwako, upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mmeo au mkeo, ndo chanzo cha hayo matatizo na changamoto unayopitia.
Amen.
Amina.
Kristo amerejea, na maana ya kurejea kwa Yesu ambaye ni Kristo ndani ya ukoo mpya wa Mwansasu ni kuachiliwa kwa ufahamu.
Amina.
Amina.
Kwa niko mara hapa naleta ufahamu mpya kwamba hayo unaohangaika nayo, magonjwa, shida, dhiki kwenye biashara, kwenye kilimo, ndoa, chanzo chake ni ukoo unaotoka. Kama si kwa baba yako, kwa mama yako.
Amina.
Ewe binti, kama sio kwa mume wako. Ewe kijana, kama sio kwa mkeo. Yaani vyote hivi lazima uvichukue. Kwa ujumla huu ni ufahamu. Kwa njoo wewe uniletee hizo madhabahu sasa
Amina.
Amina.
za ukoo unaotoka ambazo zinanena laana. Ningependa tu jamii itambue kwamba umaskini ni roho
Amen.
Amina.
Amina.
inayotokana na madhabahu husika katika ukoo uliozaliwa au katika ukoo ulioingia ukaolewa au katika ukoo uliokwenda ukaoa.
Amen.
Amina.
Haya ni ufahamu na haya ni maarifa ambayo ukiyapokea utaona mabadiliko ya maisha yako.
Amen.
Lakini hizi madhabahu ambazo nimetumwa ili niweze kuzishughulikia za ukoo wako zinamilikiwa na shetani. Ningependa watu wajue ni kwa nini shetani haya wanadamu wanaoyapitia, hasa wewe unayenisikiliza mwenye changamoto, ndio mwenye hayo mambo, ndo ameyatengeneza. Lakini huu mnyororo kutoka kuzimu kwa shetani mpaka unafika kwako wewe, kiunganiko cha katikati ni madhabahu za ukoo unaotoka, ndizo zinazonena hayo unaopitia.
Amina.
Kwa acha kulialia, acha kuhangaika, chukua hatua.
Mm.
Kristo amerejea na mimi ni mtume wake, niko mahali hapa kwa ajili ya kuachilia nini? Ufahamu. Ukishafahamu leo, chukua hatua kwamba hivi kumbe nimeteseka miaka yote na haya magonjwa, nimeenda nchi na nchi, waganga nimemaliza, yaani vitu ambavyo ni vingi ulikuwa hujui, lakini hujachelewa. Chukua hatua. Kwa hiyo nimekuja, niko mahali hapa kwa ajili ya kushughulikia madhabahu za ukoo wako, ni kwa sababu mbingu zimegundua kwamba ndio chanzo cha matatizo na changamoto kwa wana wa Adamu chini ya jua.
Amina.
Amina.
Kristo amerejea. Ni miaka 1000 tumepewa. Miaka 1000 tumepewa ya kutawala na kumiliki.
Amina.
Unajua wakati inafunuliwa kuhusu urejeo wa Yesu ambaye ni Kristo na kupewa hiyo miaka 1000, juzi katika kutafakari neno nini na nini, kumbe toka Mungu alikotoka huwa anaachilia hiyo miaka.
Mm.
Amina.
Amina.
Kila koo mpya unakuwepo, ukoo akiona hauna matokeo kwake, imeshindikanika, anaachilia miaka 1000 nyingine watu baada ya hicho kizazi. Kwa usitegemee kwamba kesho ni mwisho wa dunia. Tumepewa miaka 1000.
Amina.
Ni ufahamu, ningependa watu wajue.
Amina.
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 Ni ufahamu.
Mm.
Umenielewa?
Amina.
Amina.
Mwaka 2000 ndio miaka 2000 ya Yesu ambaye ni Kristo ilikuwa inakuisha.
Amina.
Watu walijua ndio mwisho wa nini?
Wa
Wa
Wa dunia.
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 Lakini leo tumepewa tena miaka 1000.
Amina.
Amina.
Lakini hii miaka 1000 tuitumie vizuri, na lengo na kusudi ni kwa ajili ya udhihirisho wa hili jina kwamba linatendaje nini kazi. Kwa ningependa jamii na watu wachukue hatua.
Kazi.
Ni wakati sasa wa shida, dhiki na matatizo kuondoka ndani ya familia zetu, ndani ya maisha yetu.
Amina.
Maanake ndio maana tangaza kwamba kuna uponyaji, kuna kufunguliwa, kuna kukombolewa. Ni kwa sababu Yesu ambaye ni Kristo Amerejea.
Amina.
Lakini kumbukeni, kila ukoo, kila karne lazima kuwe na ukoo Mungu auunde.
Amina.
Karne ya 21, urejeo wa Yesu ambaye ni Kristo na shetani kufungwa miaka 1000, ukoo wa Mwansasu ndio umeandaliwa ili yoyote atakayeingia duniani kote miaka hii 1000 atamuona Yesu ambaye ni Kristo akitenda makubwa kwenye ndoa yako,
Amina.
Amina.
akitenda makubwa kwenye biashara zako,
Amina.
Amina.
akitenda makubwa kwenye afya yako, akitenda makubwa kwenye kazi zako za kilimo, mashamba yako, kwa ujumla kazi zako za mikono, familia, kwenye elimu, kwenye ajira, kwenye vyeo.
Amina.
Huu ndo wakati.
Mm.
Amina.
Amina.
Kwa hii ni neema ambayo tumepewa miaka 1000, karne 10. Ni nyingi sana. Kwa hiyo usitegemee kwamba leo ndo mwisho wa dunia.
Amina.
Mimi nitaondoka, Kristo bado yupo.
Amina. Amina.
Umeelewa? Unaweza kukaa ikawa neema hiyo miaka 1000 na yenyewe imekwisha, bado kama hakuna matokeo tutapewa tena mingine.
Mm.
Kwa vyema, chukua hatua, kimbia kuanzia sasa ili uje utue huo mzigo. Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa pumziko halisi la matatizo na changamoto kwa wanadamu liko kwenye ukoo mpya wa Mwansasu. Kristo amesema tutatawala na kumiliki.
Amina.
Watu wa Mungu, ndio utambulisho pekee unaonipa nafasi mimi katika kutumwa kwangu kutoka kwenye huduma ya Homina, huduma ya ukombozi kwa mataifa yote, huduma ambayo ipo mkoani Njombe, mjini Njombe.
Amina.
Naamini mataifa yote yanatufuatilia na kila siku vipindi mbalimbali bandika bandua. Amina, naomba kuwasilisha.
Amina.
Amina.
Amina, msikilizaji, na huo ni utambulisho wa huduma na utambulisho wa kwake Mtume GK. Mwansasu. Na karibu sana kama una maswali hapo kuhusiana na huduma, namba ni 0673 906 907. Amina. Mtume, mimi nina swali wakati ukizungumzia, kuna sehemu umezungumzia kuhusiana na biashara, kwamba kwa wale ambao wanasumbuliwa na biashara kwamba wafike katika madhabahu ya Homina ili biashara zao zikombolewe. Lakini tukiangalia kwa upande ambao wao wapo, biashara ndio zinasumbua, lakini utakuta kuna madhabahu wanayoitegemea ama kuna sadaka pia wanazitoa na ilizi wanazitumia. Je, kwa Mungu kanuni zipi za kuzitumia ili mtu kwenye biashara zake ziweze kwenda?
Ili biashara zako ziweze kukuendea vizuri ukiwa unamtegemea Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo ndani ya ukoo mpya wa Mwansasu, beba upendo, unyenyekevu na uvumilivu.
Amina.
Hii vitu ukiamua ndani ya moyo wako kutatokea mabadiliko. Kwa lililo kubwa zaidi, ili wewe uweze kufanikiwa kwenye biashara na miradi yako yoyote ile ya kazi za mikono yako, badilika kwa tabia.
Amina.
Amina.
Kwa sababu uokovu ni mabadiliko ya nini?
Ya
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 tabia.
tabia.
tabia. Mojawapo ya tabia, mtu wa Mungu, kulingana na swali lako, ni yale maisha ambayo alikuwa anayaishi. Si alikuwa anawaendea waganga. Wewe mwenyewe umetamka ilizi, Umetamka madhabahu, sadaka anazotoa huko.
Amina.
Kwa hivyo aamue kuviacha. Akishaamua kuviacha, akishaingia huku, atabeba upendo, unyenyekevu na uvumilivu.
Amina.
Ndani yake sasa kuna maarifa moja ndogo sana. Mungu ni neno.
Amina.
Umeelewa?
Amina.
Kwa neno la Mungu ni dawa. Neno la Mungu
Ni dawa.
Ni dawa.
Neno la Mungu
Ni dawa.
Ni dawa.
linaleta uzima, linaleta uhai. Kwa hiyo wewe, kulingana na hili swali, kinachompasa huyu mtu ambaye amechukua hatua kufika Homina na akamkubali huyu Mungu, lakini yeye ni mfanyabiashara, ahakikishe ndani ya biashara yake atafakari sana nini?
Neno.
Neno, kwa sababu neno ndo ilizi, neno ndo ibada.
Amina.
Lakini ndani yake lazima atembee kwenye kanuni na misingi halisi. Mungu wangu, Mungu ambaye anataka kumfikisha mahala, amesema anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Kwa sadaka, fungu la 10.
Amina.
Kanuni ni Mungu. Mungu wangu anaongea, Mungu wangu ana maelekezo.
Amina.
Lakini tusisahau mabadiliko hayo yatakupa nafasi ili Roho Mtakatifu aweze kukaa ndani mwako. Yeye ndo mwalimu, yeye ndo kiongozi ambaye atakukumbusha ya kupasayo kuyatenda. Kwa ndani yake utajifunza kanuni nyingi sana. Lakini ni mfumo mmoja ni rahisi sana kibiashara kwa kumtumia Yesu ambaye ni Kristo. Hakuna adui ambaye anaweza kuharibu biashara zako. Kwa kama unaona walokole biashara zao zinashindikana ni kwa sababu hawajaamua kubadilika.
Na kama wamebadilika bado hawajafuata kanuni na msingi halisi. Kwa kila kitu kina mfumo halisi wa namna. Kwa huyu mtu afuate haya maelekezo ambayo nimeweza kuyatoa, ataona mabadiliko yake ya biashara.
Amina Mtume, mimi nina swali, na swali langu ulipokuwa ukizungumzia kuhusiana na wanawake kuwa wateja wa waganga kuhusiana na swala la ndoa, lakini umezungumza kwamba wanaume wakienda wanaendea uchumi.
Amina.
Mimi nataka kufahamu kwa nini wanawake wanaendea ndoa alafu wanaume wanaendea uchumi? Kwa nini wanaume hawaendei ndoa, wanawake hawaendei uchumi? Lakini wengi sana wanawake ni ndoa, wanaume ni uchumi.
Kwa
Amina.
waganga wa kienyeji.
Amina.
Kwa nini wanawake wanawaendea waganga wa kienyeji? Kwa sababu ya changamoto ya ndoa.
Amina.
Mwanamke katika asili, kimwili, kidunia, uasi wake katika adhabu aliyopewa na Mungu baada ya kutenda dhambi, maisha yake yote yamebebwa na ndoa.
Amina.
Kwa hata tukisoma hilo neno linakupa urahisi tu. Fungua hiyo Mwanzo 3 mstari wa 16. Hicho ndicho chanzo pekee kinachompa shida mwanamke kwenda waganga kwa ajili ya ndoa. Fungua hiyo Mwanzo 3:16. Ni neno moja. Hilo ndio chanzo pekee kinachomsumbua mwanamke kuwaendea waganga ili akafanikishe mambo ya ndoa yake, ili akaokoe ndoa yake.
Amina. Waganga. Amina.
Anzia 16.
Amina. Mwanzo 3:16 inasema, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako. Kwa nini kwanza?
na
Usiende mbali. Kwa nini kwanza? Huu uchungu umeanza kusomeka baada huyu mwanamke kufanya dhambi, kutenda dhambi ya kutotii maagizo ya nani? Ya Mungu pale Edeni.
Ya Mungu.
Yaani manake mwanamke aliamua sasa kwenda kufahamu namna ya yeye ili kwenda kumfanya shetani aweze kuwa na uzao wake ni baada ya kutenda dhambi. Umenielewa?
Amina.
Amina.
Umenielewa kwanza hicho? Naomba hicho kitu mkijue.
Amina.
Mwanamke anaolewa, anafuata sana ndoa, lengo na kusudi aliingia mkataba na shetani ili akatengeneze uzao wa kizambi wa nani?
Wa shetani.
Wa shetani. Hilo ndio shida. Kwa huyo mwanamke yote unayemuona anazunguka sana ule ni wale ambao ni mawakala wa nani?
Wa shetani.
shetani,
Ili wampe shetani nini?
Uzao.
Lakini mkumbuke nishawaambia kwamba waganga wa kienyeji ni mawakala wa nani?
Wa shetani.
Manake wanaenda kuchukua uchafu wa shetani kule kule. Wanaona kama wao ndo ukombozi wa kwao. Endelea mara hapo,
na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto,
Kwa utungu utazaa watoto, kwa sababu uzao umeanzia hapa baada ya dhambi. Ndio ipo Adamu akamjua mkewe. Unaona, Adamu akamjua mkewe,
na tamaa yako itakuwa kwa mumeo,
Na tamaa yako itakuwa.
kwa mumeo,
Hiki ndo kikwazo pekee na ndo chanzo pekee kinachomfanya mwanamke ambaye hamjui Kristo kushinda mawaganga kwa ajili ya ndoa. Tamaa yako itakuwa,
Kwa mumeo.
kwa mumeo.
tamaa yako, sisemi wewe.
Amina.
Tamaa yako itakuwa kwa mme wako. Mme anayeongelewa hapa ambaye anamiliki huyu mwanamke ni roho ya shetani. Si ndio yeye aliikubali ikamdanganya, akaamua kumtii shetani ili shetani afanye kitu kwake.
Amina.
Kwa swali lako linaposimama Dorcas, kesi pekee na chanzo pekee kinachomfanya mwanamke angaike sana mwa waganga wa kienyeji kuhusu ndoa ni tamaa kwa ajili ya mwanaume.
Amina.
Ni tamaa kwa ajili ya mwanaume, wala hakuna kitu kingine.
Amina.
Ndio nimejibu.
Na kwa nini mwanaume aendee pesa?
Mwanaume. Mwanaume anaenda mwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya pesa, ni adhabu naye aliyopewa. Sawa bwana.
Amina.
Anasema hivi, hebu soma hiyo 17, anzia 17 wewe sasa. Yaani hapa hivi vitu viwili hivi.
Inasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako
Akamwambia, kwa kuwa umemsikiliza sauti ya mke wako, anataka chips.
Utapata mna chips, lazima uwe na nini? Na shekeli.
Pesa.
Na shekeli zinapatikanika wapi?
Fanya kazi.
Kufanya kazi. Endelea.
Ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Basi hata tukiendelea, lakini sio mbaya. Kwa hizi sehemu mbili hizi ndizo zinazowafanya wana wa Adamu wawili wateseke sana chini ya jua.
Amina.
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Amina.
Ili wateseke wapi?
Chini ya jua.
Chini ya jua.
Kila mtu anabeba msalaba wake hapa. Mwanamke msalaba wake ni kushinda mwa waganga kwa ajili ya tamaa ya mme wake. Si unaona wanawake hali kuhusu mme. Joasi anacheka. Shughuli. Wanakunywa na sumu. Na hawajui kwamba wanapoendea waganga tayari anaendelea kujifanya yeye tena ni tatizo juu ya nini?
Tatizo.
Tatizo.
Ya tatizo. Kwa naye mwanaume si umeoa?
Amina.
Mke anataka kwenda saluni. Anataka kwenda Mwanamke anataka uzuri.
Saluni.
Wewe si ulisema nina mke. Nina mke wangu mrembo, sawa? Unajua ukiwa unatongoza mwanamke ukamwona ana kawigi kama aka, wewe si ndio umemwona kwa mara kwanza ana kawigi.
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Lucy umeona kama vile amesuka. Lucy akifika kwako, si ulimpenda kwa sababu amesuka?
Amina.
Ai, ni 40,000 hiyo nywele. Ni 40,000 hiyo nywele. Si ndio iliyomfanya umpende?
Amina.
Maana yake na hiyo nywele Lucy kila wiki anatumia 40,000. Wewe umempendea hilo. Maana yake sasa hiyo ndio gharama yako wewe. Na ili uwe na 40,000 kila wiki, na kwa mwezi tuna wiki ngapi?
4
4.
Ni shilingi ngapi? Laki na ngapi?
na 60.
Ili 160,000 ipatikanike, kalime vibarua. Jua limewaka unapiga miayo. Nini? Rasta za harusi. Kwa hiyo kila mmoja katika hizi jinsia mbili kibinadamu, kinini?
Amina. Kibinadamu.
Kibinadamu, mateso yote ya maisha yako sehemu hizi mbili.
Amen.
Kwa mwanamke anateseka sana mwenda kwa waganga, hata mwanaume kwenda kwa waganga ili awe na nini? Na pesa, ili Rusi aende wapi?
Saluni.
Ili avae Ndio maana ukutana mwanamke anapendeza lakini mume wake hana muda wa kupendeza.
vizuri.
Yote hiyo ni adhabu. Na hii adhabu imebebwa nini? Ni ufahamu.
Amina.
Amina.
Yaani manake Mungu hapa aliachilia, sema ufahamu halisi wa kwangu haupo, mmechukua ufahamu wa kijinga. Haya, sasa we mwanamke mzima unateseka kisa mume. Ufahamu wako ni mdogo. Wewe mwanaume unateseka, we unalima vibarua afu hawakulipi. Na Rusi ukifika tu anaambia mimi bwana, muda umefika wa kwenda saluni. Ukiangalia mfukoni hamna kitu. We mwenyewe ujara. Kuna wanaume wana wiki zima hajanywa soda, lakini akikutana na Dorcas anampiga soda. Yote haya unayafanya kwa sababu huna ufahamu halisi wa Mungu ambaye alikuambia. Angekuwemo Mungu ndani mwako, wala huyu singempiga hiyo soda. Wala huyu mwanamke angekuwemo Mungu kama mwanzo ilivyokuwa, wala singeenda mwa waganga kisa huyu mwanaume.
Amina.
Lakini yafanyike nini?
Amina.
Na lenyewe ni jema zaidi.
Amina.
Ewe mwanamke, ili usiwe na mateso haya kwenda kwa waganga kwa ajili ya mmeo, fanya toba ya hili eneo. Mungu amemwachilia Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo. Lengo na kusudi ni kubeba hiyo mizigo. Kwa ukifanya toba wewe mwanamke ukawa ndani ya Yesu ambaye ni Kristo kwenye ukoo wa Mwansasu, huyo mme hata kusumbua.
Amina.
Hutamwona akitafuta wanawake wengine. Umeelewa?
Amina.
Amina.
Kwa utakuwa na amani na nini? Na ndoa ya kwako, kwa sababu uko ndani ya nani? Ya Yesu ambaye ni Kristo. Hata vile vile wewe mwanaume hutateseka kwa sababu ya rasta za harusi.
Amina.
Umeelewa? Kwa sababu Mungu yeye angalii hivyo virasta wala viwigi.
Amina.
Tunaangalia mfumo. Na kama mfumo upo wa namna ya maisha, umeoa mke mrembo ambaye ndio maisha yake ya namna hiyo, mikufu, sijui dhahabu, muda. Unajua hao wenzetu ndio wamezaliwa katika hiyo. Kwa hiyo wewe unapojipendekeza kwa hawa, mimi ningekuwa mimi nisingetia timu hawa. Nasikia? Mimi nisingetia timu. Mimi ningekuwa kama nyinyi vijana wawili mko hapa, mimi nisingetia timu. Nyie chapeni tu injili. Kama uchapi injili, uchumi wako kulaga peke yako. Umenielewa?
Amina.
Kabisa.
Kwa hiyo unakuta hivi vitu vyote ni utumwa. Na huu utumwa ulikuja baada ya kutenda nini?
Dhambi. Mungu akatoa hii adhabu. Kwa cha msingi mwanamke mrejee Mungu. Yaani okoka, ndoa yako ikabidhi wapi? Kwa Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo.
Amina.
Hutakuwa mtumwa kuwaendea waganga wa kienyeji, kwa sababu Roho wa kweli wa Mungu anajua wajibu wako. Huyu ni mume wako, hata kutesa wala hatakusumbua. Mke hata kutesa wewe mwanaume. Amina.
Amina. Mtume, pia nina swali ulipokuwa ukizungumzia kwamba umetumwa kuja kuzivunja madhabahu za ukoo. Swali langu ni kwamba je, naweza nikasumbuliwa na madhabahu za ukoo upande wa mama ama upande wa baba wakati baba ama mama wamenitelekeza, siishi nao, hawanihudumia wala hawanijali, zinaweza zikanisumbua?
Ndiyo, si umezaliwa. Ndio maana ya ukoo. Kuhudumiwa, kutokukuhudumia haviingiliani. Wewe umezaliwa. Ndio maana tumesema shida, dhiki na mateso viweze kumwisha mtu chini ya jua au mwanadamu, lazima amkubali Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo, kuingia ukoo mpya wa Mwansasu. Kule ndiko kuna baraka. Umenielewa?
Amen.
Shida wewe, hata kama hakutunzi mme, sijui baba mama, hiyo sio shida. Umetoka kwenye ile tumbo, umetoka kwenye kile kiuno. Kinachosababisha matatizo ni kiuno cha babako. Kiuno cha babako ndo muunganiko
Amen.
wa madhabahu ya ukoo toka kizazi cha kwanza. Ndio maana unaweza ukakuta wewe unefanana naye alikuweko karne iliyopita kwenye ukoo wa kwenu. Kwa kukutunza, kuto kukutunza wala avingiliani. Kwa kama kuna nena kutoolewa, kama kuna nena changamoto ya ndoa kwenye ule ukoo uliotoka wa hicho kiuno au hilo tumbo, hakika lazima uyanywe. Hicho kikombe lazima ukinywe. Unasikia?
Mm.
La sivyo ni kuhama. Vunja hii madhabahu.
Amina.
Yalimpata Gideon. Umenielewa?
Amina.
Amina.
Gideon aliishi katika hayo maisha na walikuwa ni maskini wakubwa kwenye ukoo, lakini alikuwa ni shujaa Gideon.
Amina.
Umenielewa? Siku moja Mungu akamshukia Gideon.
Amen.
Unaona? Wana wa Israeli wana shida na changamoto kubwa, lakini Gideon alionekana ni shujaa mahala pa kazi pa kwake, kwenye shida na njaa kwenye ukoo aliotoka. Umeelewa?
Amen.
Mungu akamshukia akamwambia wewe ni shujaa. Gideon akamwambia wewe, mimi nitakuwaje shujaa hata kula yangu ni shida? Akaambia hamna, mimi nimeona wewe ni shujaa, wewe ndio unaenda kuikomboa nini? Israeli.
Amen.
Wakaingia agano na Mungu ili uikomboe Israeli kutoka utumwani, kavunje madhabahu ya ukoo wa baba yako ya mara pa juu, ndipo tukutane ili ukafanye ile kazi. Babake alikuwepo, manake amtunzi wao ni maskini.
Amen.
Si ndo aliyemleta? Au sicheke, ndo nakwambia.
Amina.
Lakini kilichokuwa kimeshikilia ukoo wa kina Gideoni ni madhabahu ya ukoo wa baba yake. Kwa Gideoni alipotokewa na malaika na Mungu, alipoenda kufanya ile ibada sasa ya kuzikataa zile madhabahu za baba yake, ndipo alipoona mpenyo na ile vita, akaenda akashinda wana wa Israeli wakakombolewa katika njia. Kwa cha msingi hapo wewe ni madhabahu, ukoo unaotoka. Ukoo. Kwa wewe kama una utayari wa kubadili jina kuingia ukoo wa sasa, bado una ukoo wa kina Milinga, hiyo ngoma yako.
Unaotoka.
Hicho kikombe lazima ukinywe. Aliyekuambia uzaliwe na siku unazaliwa walisherekea sana, walishangilia sana. Hicho kiuno kimekuleta na hilo tumbo lilihifadhi na yale yote uliohifadhi. Mama alikunywa madawa ya waganga wa kienyeji kwa kupitia kitovu, na wewe ulikunywa. Unajua hiyo elimu wengi hawaijui. Mimi nimetumwa kwa ajili ya kufundisha haya.
Amina.
Mtoto yote anakuwa kulingana na chakula anachokula nani?
Mama.
Mama.
Kwa mama anapokunywa madawa ya waganga wa kienyeji akiwa ni mjamzito wa kwako wewe, na wewe unapiga. Ndio maana wote ni wapigaji wa hizo supu.
Amina.
Kwa mama kama ni mpiga bia akiwa mjamzito, na wewe mtoto unapiga nini?
Bia.
Pia.
Ndio maisha yanavyokwenda. Kama ni mpiga chips na wewe unapiga nini?
Chips.
Kwa sababu asili hata kisayansi, asili ya mtoto anakuwa kwa kupitia kitovu, vyakula anavyokula nani?
Mama.
Mama. Ndio maana mama tunahitaji mama yule ambaye kweli yuko ndani ya nani? Ya Kristo. Ndio malezi halisi. Kwa unapotukanana baba na mama, yale kinywa kinapotamka na mtoto naye anapokea ule uchafu. Amina.
Amina, asante.
Amina. Kuna swali la Hilda kutoka Mji Mwema.
Amina.
Anasema kwamba hosana watumishi wa Mungu hapo studio. Anasema swali lako ni kwako Mtume, ni kwamba unatufundisha kwamba shetani hajawahi kuumba na watu wote wameumbwa na Mungu. Na swali lake anasema mbona tunashuhudia watu wanapata watoto kwa waganga Na je, hao wanaweza kupata neema ya wokovu au shetani ana uhalali nao? Na je, huyo shetani anawapata wapi hao watoto?
Okay. Shetani alikowapata hao watoto ni baada ya Adam na Eva, ambazo ni roho pekee zilizoumbwa na Mungu, zilipomuasi Mungu, zilipotenda nini?
Dhambi.
Dhambi. Mungu alimuumba mwanaume kwa mfano wake. Mungu akamuumba mwanamke kwa mfano wake. Ni neno tu linasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Kwa mfano wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hapa tunachojadili huyo mwanaume na mwanamke ni roho, sio ameumba kwa mfano wake nani? Mungu. Mungu kwani ana mwili?
Hapana.
Hapana.
Mungu amebeba roho. Kwa mwanamke ninayemjadili mimi na kumfundisha ambaye nimetumwa nimrejeshe mara hapa ni ile roho yenye tabia zinazoendana na mfano wa nani? Wa Mungu. Baadaye, baada ya hapo, huyu mwanaume tukienda ile Mwanzo inasema hivi, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi na ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Ile roho ilipewa uhai. Ilivyopewa uhai ikapelekwa bustanini Edeni ianze kuishi. Hilda, baada ya kuumbwa kwa mfano wake Mungu, leo hii unatuma huu ujumbe, una mwili, unaishi, unazaa, ni kwa sababu upo Edeni. Lakini hapo Edeni roho inayoishi inayoitwa Hilda, je, ndo ile iliyoumbwa kwa mfano wake Mungu? Hapana. Tunaanzia kwenye nini? Kwenye hapana. Lakini swali lake linataka kujua, je, wewe mtume unafundisha kwamba shetani hajawahi kuumba? Ni kweli shetani hajawahi kuumba?
Amen.
Amina.
Tunashuhudia hapa. Nadhani Hilda umesali sehemu nyingi sana na umefundishwa mafundisho ya kiungu mengi sana. Unaweza ukaniambia ni wapi ambapo shetani amewahi kufanya uumbaji kama roho ya uumbaji? Lakini shetani alipoanzia uumbaji wake ni baada ya dhambi. Tunaona hapa, mmenielewa watu wa Mungu?
Amina.
Amen.
Tunasoma kuna, hebu unaweza kaisoma hiyo hiyo Mwanzo 4. Neno la Mungu linasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akamjua. Kwa hiyo uumbaji wa shetani ulipoanza kuunda roho hapa duniani ni katika zinaa. Ni katika nini?
Zina.
Zinaa. Manake katika dhambi ndiko inakopatikanika roho ya nani? Ya shetani. Lakini roho ya kweli ya Mungu ya Kristo inayofanana na Mungu haipatikaniki katika zinaa.
Amina.
Umenielewa? Ndio maana tunaziona zile roho pale Edeni za kwanza. Tumemwona yule Adamu akipelekwa kuwa hai, lakini mbele yake tunashuhudia kabisa. Umenielewa?
Amina.
Huyu huyu Adamu mwanamke akaletwa kwa kupitia Adamu mara pale. Umenielewa?
Amina.
Hakufanya zinaa Mungu. Hakufanya nini?
Zina.
Aliumba. Aliumba tu.
Amina.
Umenielewa? Ni roho zilizoumbwa kwa mfano wake Mungu zilienda, yani manake Mungu alienda kuishi ndani ya Adamu. Mungu alienda kuishi ndani ya Eva. Lakini kwa sababu shetani naye ni roho, akawa ametafuta nafasi ya namna na yeye chini ya jua hawe na uzao wake, lakini yeye uzao wake, mifumo yake katika dhambi inapatikanika katika zinaa. Ndio maana tunashuhudia hapa Adamu, umenielewa? Bwana Mungu akasema basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyu mtu, akaweka malaika mara pale.
Unaona, akafukuzwa. Hakuna mahala katika uumbaji wa mwanzo na wa pili wa Mungu pale Edeni ambao zinaa ilikuwepo. Zinaa tunakuja kuiona hapo, wamefukuzwa Edeni, tunaona kabisa Adamu akamjua mkewe. Unaona? Kwa hiyo roho ya kwanza ya utendaji dhambi chini ya jua inatokana na roho ya shetani kwa njia ya zinaa. Ndio maana tunafundisha Eva, kilichomwingia tunda linaloongelewa ni roho iliyo chafu ya zinaa iliende kamuingia. Baada ya kumuingia walidanganywa pale kuja kuanza maisha yao, ndipo wakaijua. Ndio maana anakuambia Adamu akamjua Maana tunafundishwa apelekea walishe, Adamu alikuwa amjui mke wake.
Mkeo.
Yaani unajua, yaani ukikuja kimaarifa, tulikuwa pale Eden tulikuwa tunaishi kama watoto walivyo.
Amen.
Unaona watoto si wako uchi tu.
Amen.
Kwani wanajitambua bado?
Hapana.
Hapana.
Ndio ilivyo. Na ndio ilivyokuwa. Lakini baada ya ile roho kuingia sasa ndipo wakatambua. Ha. Kuna sehemu hata hiyo unaweza kusoma hata kusoma. Nadhani ni ngapi? Ni tatu hiyo hiyo. Ni tatu hiyo hiyo. Ni tatu ni ngapi? Inaeleza Adamu. Yaani alikuwa, yaani walikuwa hawajitambui kama wako uchi.
Amen.
Lakini yote ni elimu ya ufahamu. Mungu ni ufahamu na shetani ni ufahamu.
Ni ufahamu.
Je, ni ufahamu gani ulioko ndani mwako? Ni ufahamu wa kutenda mabaya au kutenda mema? Kuna mmoja mimi amewahi kuniuliza, naomba nimuongezee tena hapa. Akamwambia mbona kama ni hivyo Mungu ilikuwaje? Mungu ndio ufahamu wake ulikuwa hivyo kama watoto wadogo walivyo. Leo Joas unajifanya hapa eh? Unajifanya unavaa na tusuruali za hizi hapa. Lakini si ulikuwa mtoto?
Amina.
Maana yake pale Eden tulikuwa watoto. Tulikuwa Lakini baada ya kula lile tunda, ufahamu ule mwingine tukaupokea, tukawa watu wazima, tukajigundua tuko
watoto.
uchi.
Ndio maana mnavaa nini?
Nguo.
Mkaona hata kuona mnaweza mkafanya uchafu kama huu. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu kumwambia kwamba roho inayoitwa shetani imekuja kuzalishwa chini ya jua kwa kupitia dhambi. Kwa shetani hajawahi kuumba.
Amina.
Hajawahi kuumba.
Amina.
Ila roho yake ndio imekuja kutengeneza kwa njia ya zinaa. Ili sasa tukurudishe katika uumbaji wa mwanzo wa mfano wake Mungu kama mtoto mdogo. Hebu njoo ingia ndani ya nani? Ya Yesu ambaye ni Kristo. Wengi bado watu hawajajua. Umenielewa?
Amina.
Adamu wa kwanza ndio huyo aliyeyafanya haya. Aliruhusu lango ya roho ya kuzimu imuingie ili iweze kujenga ufalme wa kuzimu. Mungu aliondoka baada ya pale. Umenielewa?
Amina.
Alifanyaje? Aliondoka. Lakini Mungu kwa huruma na upendo amemleta Adamu wa pili. Na huyu Adamu wa pili ni mbegu isiyoharibika.
Amina.
Alizaliwa kwa Bikira Mariamu bila kujamiana. Ile roho ndo ile ya mwanzo.
Amina.
Ikikuingia leo hii sio ya dhambi. Ni vigumu sana kunielewa. Umeelewa? Ni vigumu sana Lakini yeye huyu anataka kujua huyu aliyezaliwa kwa kupitia hii roho ya Adamu ya zinaa au kwa kupitia mganga, je, ana uwezo wa kubadilika?
kuelewa.
Ana uwezo wa kubadilika. Ndio maana kuna Adamu wa nini?
Wa pili.
Maanake tutaiondoa ile roho ambayo ni ya zinaa ya kiganga, inaondoke na mmiliki shetani. Ikiondoka ile roho, anaingia Kristo. Roho isiyo chafu. Ikishaingia roho isiyo chafu ile, ataona mabadiliko ya nini? Ya maisha. Unajua watu wengi hawajui. Watoto unaona ni majoka. Watoto mnaona ni mapaka. Unaona bwana?
Amina.
Ni nini? Ni mapaka kulingana na mako. Cheki jamaa anacheka. Ndio nawaambia mtoto sio mwili.
Amina.
Amina.
Ni roho. Ni roho gani iliyomo ndani ya huyo mtoto wako Hilda? Hilda, ni roho gani ya huyo mume wako iliyomo ndani? Ni roho wa Adamu wa pili au ni roho wa Adamu wa kwanza? Adamu wa kwanza roho iliyomo ndio inapatikana kama waganga. Na hiyo roho ukiangalia ni shida tu.
Maanake imejaa dhambi. Lakini huyu anataka kufahamu, je, una uwezo wa kubadilika? Unabadilika pale ambapo Roho wa Kristo ambao ni Adamu wa pili ukimruhusu akae ndani mwako, huyu sio wa kidhambi. Tunagundua kabisa Yesu ambaye leo hii ni Kristo kuzaliwa kwake. Umenielewa? Kwa
Amina.
Amina.
hapa tunathibitisha Mungu akuruhusu haya mambo haya hayakuwepo kwake. Amina.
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 Na kuna swali la Grace Agrey Mwansasu anasema hosana hapo studio, anasema samani mtume, anasema hivi kwa mfano mimi Grace Agrey Mwansasu kale nilitembea, nilikuwa na mpenzi ambaye tulipendana sana zaidi yeye alinipenda mimi na alinipenda mimi
Mlipendana sana. Zaidi yeye na yeye anasema ulimpenda wewe.
na alinitunza nikatunzika, ikapelekea akaninunulia vitu mfano viwanja na vingine vingi, lakini ikafika mahali nikamwacha na kuokoka. Baada ya kuokoka nikakutana na mwanaume mwingine akanioa, tukaanza maisha na ndani ya yale maisha asilimia kubwa ya vile vitu nilivyonunuliwa na yule mpenzi wa kale nilitembea, ndivyo tunavyotumia mifano kitanda na kitanda kwa ujumla, masofa na mashamba tunayolima. Swali lipo hapa, je, hivi vitu ambavyo navitumia ndani ya ndoa yangu ya kiwokovu ambavyo vilitokana na yule mpenzi wa kale nilitembea vitakuwa chanzo cha kutokuwepo kwa amani na changamoto katika ndoa yangu?
Ndiyo, na uharibifu mkubwa sana wa maisha yako. Tusimung'unye maneno. Mungu ni wa haki. Mungu ni wa nini?
Ni wa haki.
Ni wa haki
Ni wa haki. Unaweza kukuta unashindwa kupenya ni kwa sababu ya hayo unayosema. Hivi hata vitu rahisi tu. Kitanda amenunua mwanaume mwingine huko. Alafu wenyewe mnasemaga vizaagi haramu si. Mlinunua ili mfanyie nini? Uharamu. Swali lake Grace anataka kufahamu hivyo vitu ambavyo alivipata kale alitembea kwa mwanaume ambaye aliishi naye kwenye agano la roho la zinaa, je, ni halali kuviishi navyo? Sio halali. Mashamba, vitanda, vikombe, rudisha. Rudisha. Ujui kile kitanda, wewe unaona yale mambao ni roho ya yule mwanaume.
Amina.
Hicho kikombe unaona ni kikombe, ni roho ya yule mwanaume. Hilo shamba wewe unaliona shamba kama ardhi, ni roho ya yule mwanaume. Kwa nini nasema hivyo? Maamuzi ya kumiliki kitu yanaanzia wapi?
Ndani.
Nampenda Grace, sio mimi, huyo mwanaume.
Amina.
Grace alivyo amenyomba kitanda, roho ya yule mwanaume ikaridhia kwenda kununua nini?
Kitanda.
Kitanda kile ni roho ya yule mwanaume, itaendelea kukutesa. Tena unasema alikupenda sana. Alikupe?
Sana.
Sana.
Alikupe?
Sana.
sana.
Unaishi na ile roho. Ile roho inakuhukumu. Mimi ushauri kama mtume wa Mungu ambaye nafanya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa, ni heri hicho kitanda ukakirejeshe. Hayo mashamba mrejeshe. Tuache kumumunya maneno hata nitayaombea, nitatakasa. Utatakasa cha kwako. Ndio maana kuna kuzaliwa upya
Amina.
Amina.
kwenye mbegu isiyofanyaje?
Isiyoharibika.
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 Ulinunuliwa kitanda ni kwa sababu ulikuwa unafanya zinaa, unatenda nini? Dhambi. Kwa bado na dhambi mle ndani. Hapa ndipo kanisa la watu waliokoka wanashindwa kupiga hatua kwenye vitu vidogo sana. Unaweza kawa umefungwa na kakitu kadogo sana, nguo ya ndani, hereni, wigi, gauni. Tuachane na hilo. Niwakumbushe watu wa vijijini, hata toka zamani, mwanaume ambaye alikuchumbia alitegemea kuoa, wewe ukaenda kwa mwanaume mwingine. Wako wengine wanaenda hadi kwa mganga kukutega wewe. Ni kwa sababu ni kweli roho ya yule mwanaume unayo. Ndio vile vitu. Achaneni na sisi ambao ni wajanja toka zamani. Unaona, nimepigwa, nimepigwa, basi ngoja nikatie timu tena
Kwingine.
Mwingine.
Kwingine. Lakini wako ambao vile vitu kila siku anaviwazia. Upo wewe na huyo mpya kitandani kwako, unakuta roho inashuka wapi? Kwenye ufahamu wake. Unaanza kumkumbuka
Wa zamani.
Wa zamani. Kwa nini unamkumbuka wa zamani? Kile kitanda. Kwa tusimungunye maneno wala tusicheleweshe. Hivi vitu kama kweli Grace unavyo, unaviishi, hebu vitoe, virejeshe. Na kuna maisha mengine yaliyo rahisi, basi kwa sababu ya umaskini tu, hata maisha ya kawaida tu, unapobadili vitu vya ndani unanunua vipi hivi, una uwezo wa kugawa kwa watu. Ukienda kukaa navyo vingine ni kale nilitembea, mimi nakuletea matatizo. Nyinyi wenyewe mnagundua mimi kuna kipindi hapa nilikuwa nachoma sana vitu hapa ambavyo vilijaa sana ndani.
Amen.
Hamkujua ni kwa nini wengine wanasema bwana hicho kitu cha muhimu sana. Mimi sikitaki. Cha gharama. Mimi sitaki. Sitaki, nilipata kwa mganga, mimi sitaki. Nimechoma vitu vingi sana hapa mimi.
Amen.
Amina.
Kwa sababu nilivipata kwa kupitia nini?
Waganga.
Waganga.
Kuna siku kila nikilala nikimuomba Mungu kwa nini sivuki hapa, naonyeshwa hivyo vitu. Kulikuwa na masidi ya kale nilitembea ya zamani, mimi ndio ilikuwa kazi zangu zile. Kuna kipindi namlilia Mungu anambia wewe kuna ngapulira iko ndani humo. Lakini watu wanatamani, mioyo imeshika vitu na ndio inayotugharimu hatuvuki kwa sababu ya hiyo. Mimi ningependa tu Grace ni mfano wa swali.
Amen.
Kama hivyo vitu vipo kwa mfano wa Grace na wengineo wote, hivyo ni kikwazo mojawapo ya maisha. Hebu mrejeshe huyo mwanaume kwa sababu ndio roho ya huyo mwanaume. Kwa sababu huyu mwanaume uliye naye kwa sasa unaanza kukumbuka hivi hiki kitanda kununua yeye. Kwa hiyo unataka nini kama kununua yeye? Viondoke. Ukishaondoa hivyo vitu vikaondoka, hakika utaona mabadiliko. Amina.
Amina.
Amina. Lakini pia mtume, tulikuwa tuna maswali ya mada. Kwa siku ya Jumatano tulikuwa na mada ambayo ilikuwa ikioji kwamba ni kwa nini chini ya jua kuna kuoa na kuolewa.
Kwa nini chini ya jua kuna kuolewa na kuoa?
Amina.
Kuna kuoa na kuolewa.
Amina.
Ni kwa sababu sisi ni uzao wa Adamu, sisi ni wanadamu.
Amina.
Ni wana wa nani?
Wa Adamu.
Wa Adamu.
Ehe. Kwa sababu asili ya wana wa Adamu ni kuoa na kuolewa. Ndio maana nimejaribu kuliachilia lile andiko kwamba Adamu akamjua Hawa mkewe. Unaona? Kumbe mwanzilishi wa kuoa na kuolewa ni Adamu baada ya kufukuzwa Eden. Na ni kwa nini sasa watu wawili wanaoana? Lengo lao hao watu wanataka kuachilia ufalme wa shetani, si ndio chanzo? Wewe ukiona mtu anapenda sana kuoa, ni maroho tu yanasumbua ya kuzimu.
Amina.
Amina.
Ndio maana kutana na vitoto vidogo tu, vibinti vijana vidogo tu, ana maisha, ana nimesema mimi nataka kuoa. Wewe kuoa ni gharama, kuna kununua mawigi. Kuoa ni gharama, unajua. Sijui kama mnanielewa nachotaka kujibu swali lenu.
Amina.
Unaona? Hii sababu ipo ni kwa sababu sisi ni wana wa Adamu. Ni kwa sababu ni wanadamu chini ya jua. Na mwanadamu ambaye ni mwana wa Adamu aliyetokana na Adamu wa kale ni lazima aoe na aolewe. Hilo ndo chanzo na hiyo ndo sababu tuko mahali hapa. Lakini kuoa kutoolewa sio lazima, kwa sababu Edeni yetu ya mwanzo watu hawakuoana ila waliishi.
Amen.
Sio lazima.
Amina.
Kuoa sio lazima, kuolewa sio lazima. Umenielewa?
Amina.
Utaanza kuuliza kwa mwanaume atatokana wapi na mwanamke? Kwani Yesu alitokana wapi? Huyu shetani ni jeuri.
Amen.
Alimwahi Mungu. Shetani aliamua kumwahi Mungu ili ajenge ufalme wake chini ya jua kwa njia ya kujamiana. Lakini Mungu haukuwa kusudi lake. Ndio maana mara nyingi mimi napinga sana lile neno lililoko kwenye Mwanzo 1 lile linalosema Mungu alisema mwende mkaongezeke. Mkaongezeke kwenye nini bwana wewe?
Kwa unataka kuniambia pale Edeni Mungu aliwaruhusu wakajamiana? Naomba nifunulie kama Edeni ya kwanza, Mungu wa kwanza, hao watu wawili kama walijamiana. Anayenena si mimi.
Amina.
Ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua nani?
Kristo.
Kristo.
Ili Mungu awadhihirishe kwamba lengo lake haikuwa kujamiana ili watu wake wawepo. Yesu mbona alikuja? Walijamiana au uamini?
Hapana.
Kwa nini mnataka kujamiana? Ni asili ya baba yenu. Ndio maana leo hii ndoa nyingi na wanaong'ang'ania kuoa sio wewe unayejiona, ni yale maroho ya Adamu wa kwanza ya kuzimu ya koo unaotoka. Yale maroho ndio wanaofanya zinaa. Nimejaribu hata kuwaambia madhabahuni, warokole wengi wanasema huwa wazini, wanazini sana kwenye ndoa.
Amen.
Kwa sababu asili ya hii swala ni kwenye ulimwengu wa roho kwa kupitia shetani. Ndio asili yake.
Amina.
Lakini unaweza ukahoji kwamba sasa inakuwaje hata sisi tuliokoka. Unaweza kuwa unataka kusema hivyo.
Amina.
Tuko chini ya jua sasa yametukuta, lakini sio lazima.
Amen.
Umeelewa? Ndio maana sasa hili tendo la ndoa la kuoa au kuolewa linakuja kuruhusiwa ukiwa ndani ya Adamu wa pili.
Amina.
Ni neema. Sio chukizo kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Ndio maana huwa anaendelea hata kufundisha kwamba ukishafanya tendo la ndoa, jaribu sana kutakasa nini?
Ufahamu.
Ufahamu wako, kwa sababu sio asili. Sio asili. Hebu wewe angalia watoto wadogo, vijana hao. Maisha hana. Hata kuoa. Ufahamu ni mdogo, hajui kuoa ni mzigo. Ni gharama ya kuhudumia mtu. Utasikia mke wangu kila siku nasikia ujage na kitu fulani. Ndio maana hapa baada ya kutenda dhambi mwanamke aliambiwa tamaa yako itakuwa nani?
Kwa mumeo.
Na mwanaume utakula.
Kwa jasho.
Kwa jasho.
Maana yake mwanamke ni halali kukaa nyumbani akisugua nini?
Miguu.
Ndani ya dhambi ni halali. Kwa hiyo wewe unayelia eti mimi napigiwa tu simu nijage tu kila mimi sina hela, wewe peleka. Si umeingia?
Amina.
Amina.
Unaona? Kwa hiyo swali lenu chini ya jua sio lazima kuolewa, chini ya jua sio lazima kuoa. Lakini tutaoa au tutaolewa kulingana na tamaa. Hata ile Wakorintho imesema kwa sababu ya nini?
Ya tamaa.
Zinaa. Kwa sababu ya zinaa. Zinaa ni roho. Na hii roho imetokana na kiuno cha baba yako, ule ukoo ule ule wa shetani. Tumbo la mama yako, ukoo ule ule wa nani?
Wa shetani.
Wa shetani.
Inawasha, inataka haya mambo. Ndio mzigo tulionao. Lakini kwa sababu tuko chini ya jua, ukiwa ndani ya Yesu ambaye ni Kristo, Adamu wa pili, sawa utaoa, lakini utaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa haya mambo yapo ni kwa sababu sisi ni wana wa Adamu, ndo waanzilishi wa haya mambo.
Amina. Lakini pia kwa siku ya Jumapili tulikuwa tuna mada.
Mmeshiba. Haya ndo maisha yenu duniani haya.
Amina.
Utakuta vibinti vidogo tu, akijamaliza hata shule, mimi nataka kuolewa mimi. Kijana, wewe kijana, tena wewe ndo majukumu wewe. Acha. Unapigwa pini.
Amen.
Unywe hata soda. Mtume mwenyewe anahubiri waendage saluni hao. Naye anataka wenzio akiwepo hapa akiona naye amependeza lila lini. Tena ogopo ukachukua roho ambayo inatoka ukoo wa tamaa. Kila kiona fashion imeingia.
Anataka.
Alafu umeambiwa utakula kwa jasho. Vibarua vyenyewe Na ukienda kwenye vibarua ulipwi.
Havipo.
Ulipwi. Kwa swali hili ni kwa nini watu chini ya jua kuna kuolewa na kuolewa? Ni kwa sababu sisi ni wana wa Adamu, ndo waanzilishi wa kuoa na kuolewa katika hali ya kizinaa. Kwa kinachowawasha hao watu ni zinaa. Tunafikiri kuna kitu kingine chochote. Soma hiyo Wakorintho, soma. Soma hiyo Wakorintho 7. Soma hiyo Wakorintho 7.
Kuanzia mstari?
Kuanzia mstari wa kwanza, anzia mstari wa kwanza.
Amina. Moja inasema kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa
Unaona? Ni heri mwanaume asimguse,
Mwanamke.
Mwanamke.
mwanamke
lakini utamgusa mwanamke kwa sababu.
Ya zinaa.
ya zinaa.
Kwa hiyo chini ya jua kuna kuolewa na kuoa ni kwa sababu ya,
Zinaa.
Zinaa.
kwa sababu ya.
Zinaa.
Zinaa.
Hebu rudia tena hapo, itakuwa ndo unajua Roho alikuwa ananifunulia. Rudia tena hapo.
Inasema kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke,
Ni heri. Manake hapo sio lazima. Hata tukienda mbele zaidi, hadi Mtume Paulo alisema ni bora muwe kama mimi. Bora muwe kama.
Yeye.
Yeye.
Na walikuwako mitume wengi na manabii wengi hawakuoa, na tena walifanya vizuri sana kazi ya Mungu. Mimi mwenyewe ingenikuta hii kazi kabla sijaoa da. Sikufichi. Sikufichi. Yaani mimi ingenikuta hii kazi kabla sijaoa wala nisingeoa. Ndio maana kuna matoashi wa kuzaliwa, kuna matoashi wa kutengenezewa, kuna matoashi kama mapadri wa kujipangia.
Mm. Mm.
Sasa mapadri washindwa kufikia kusudi la kujipangia kwa sababu ya nini?
Zinaa.
Ya zinaa.
Kwa sababu ya nini?
Zinaa.
Zinaa.
Ehe, twende, endelea, pameisha.
lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe.
Kwa sababu
Ya zinaa.
Ya zinaa, ya
kwa sababu
Ya
Ya zinaa.
zinaa,
zinaa.
kila mwanaume
na awe na mke wake mwenyewe.
Awe na
ni kwa sababu ya nini?
Ya zinaa,
Ya zinaa.
Kwa tunaoa na kuolewa kwa sababu ya.
zinaa.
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 Hebu twende Mathayo 19 mstari wa 12 unasemaje?
Inasema maana wako matoashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao,
Bora uwe nani? Si toashi kuliko kununua mawigi. Ehe.
tena wako matoashi, maana
Rudia wewe. Wako matoashi waliozaliwa
wako waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao,
toka matumboni. Ehe.
tena wako matoashi waliofanywa na watu kuwa matoashi.
Ehe. Unaona, waliofanywa na watu kuwa maana
Matoashi.
Matoashi.
wamepigwa kipapaa. Wamefinywa. Si unajua ile ng'ombe kambako lile ili lilime vizuri.
Mm.
Tunafinya yale madudu yale ili lisihangaikage na wanawake huko. Ng'ombe nao wana wanawake sio. Ili alime vizuri tunafinya, tunatoashi. Ehe.
Tena wako matoashi waliojifanya kuwa matoashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Kwa ajili ya ufalme wamejifanya, alafu zinaa imewafanyaje?
Wa mbinguni.
Kwa hili swali ni kwa nini chini ya jua kuna kuoa na kuolewa? Ni kwa sababu kuna zinaa ndio inayoshawishi watu waoane. Amina.
Amina. Na pia kwa siku ya Jumatano ya Jumapili tulikuwa tuna mada, na mada ilikuwa ikihoji kwamba kwa aliyeokoka ni sahihi kujiita jina la mnyama?
Kwa aliye ni sahihi
Okoka. Kujiita jina la mnyama?
kwa aliyeokoka.
Amina.
Kwa aliyeokoka sio sahihi kujiita jina la wanyama. Kwa aliye
Okoka.
Okoka.
sio sahihi kujiita. Ndio mmesema nijibu hii. Au kuna mwendelezo?
Kwa nini sio sahihi?
Sio sahihi kwa sababu ameokoka. Sio sahihi. Yeye ni mtakatifu. Anayeishi ndani sio yeye. Ni Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Yeye ni Adamu wa pili. Amezaliwa katika mbegu isiyofanyaje?
Isiyoharibika.
Na uokovu ni mabadiliko ya tabia. Na jina tutambue, jina ni maisha. Jina ni utambulisho wa kitabia. Jina ni utambulisho wa kufanikiwa. Sasa kwa nini wao umeokoka afu mnajiita majina ya wanyama? Wanyama nani wapi? Wanafanikiwa wapi? Tanueni swali wala msiwe shaka.
Mimi nina swali. Swali langu ni kwamba kwa nini Yesu anaitwa ni simba wa kabila la Yuda?
Uliza. Yesu anaitwa ni simba wa kabila la Yuda kulingana na mambo yake. Aliitwa, hakujiita. Hebu ulizeni swali vizuri. Mimi nimewaambia si sahihi kujiita. Sawa? Kama utaniita umeniita wewe.
Amina.
Lakini sio mimi niliokoka. Hapo naomba makini sana.
Kwa hiyo sisi tukikuita Simba sio shida.
Sio shida, si umenifananisha kwamba mimi nikia katili na penya penya kama nani?
Simba.
Lakini sijajiita mimi. Hebu ulizeni vizuri swali. Je, kwa aliye
Okoka.
ni sahihi kujiita jina la wanyama? Sio sahihi kwa aliyeokoka kujiita jina la wanyama, kwa sababu wokovu ni mabadiliko ya tabia, ni utakatifu, sio uhuni. Hilo ukiwa muhuni, hey, yo yo yo, wewe hayumo Yesu Kristo, unajiita tu majina yoyote yale. Mi Tupac sio Shakbaru nini, sijui yo mle, mimi si. Kuna jamaa mmoja hapo mjini anaitwa nani? Anaitwa Doggy, Snoop Dogg Dogg. Sasa ukimuita mbwa mbwa anachukia.
Ila dogo.
Ila ukimuita Snoop Dogg Dogg anafurahi. Kwani ujiite we mbwa? Kumbukeni swali, kujiita.
Amina.
Uokovu ni mabadiliko ya tabia, ni mabadiliko ya mifumo. Tunaokoka ni kwa sababu tunatoka kwenye hali halisi ya kidunia yenye dhambi, yenye uchafu wa kila aina. Leo uliokoka na AK nani? Umekuona wapi? AK Maniga wapi na wapi? Mtume mzima AK Maniga. Wao ukiona hata watumishi wana ma AK mengi au bado hawajaokoka. Kwa nalijibu swali lenu kulingana na mada yenu namna mlivyoiwasilisha. Kwa mtu yote aliyokoka si sahihi. Lakini kwa nini Yesu? Yesu aliitwa Bwana, kwani alijiita? Hebu wapi tuambie, wapi aliitwa? Alijiita wapi? Walimuita Simba wa nini?
Kabila la Yuda.
Kabila la Yuda. Walimuita, walimfananisha, waliona alichokifanya da, lakini sio tabia yake. Wao watu, yeye hakujiita. Hawezi akaacha jina lililotoka mbinguni la Yesu Bwana akajiita eti si Simba. Umekuona? Simba ni jina linalowakilisha hali halisi ya yule mnyama, na yule mnyama ni roho. Ndio maana porini kuna simba, kuna chui, zile ni roho.
Amina.
Kuna chura, zile ni roho, na hizi roho zina tabia.
Amina.
Kwa Yesu aliweza tu kufananishwa, aliweza
Kufananishwa.
Kufananishwa.
hakujifananisha yeye.
Amina, lakini nina swali lingine kwa mtu ambaye ameingia kwenye wokovu lakini kabla hajaokoka alikuwa anaitwa tembo. Baada ya kuingia kwenye wokovu lile jina linaweza kuleta madhara?
Linaweza likaleta madhara. Zile si ni tabia za yule tembo. Tembo tabia zake ni nini? Unajua kuna hivi vitu watu tunavirahisisha sana. Umenielewa?
Amina.
Amina.
Mtu ambaye yuko kweli kiundani ameutafuta uokovu, anaona kwa nini sipenyi. Ukimwachia mtumishi atagundua tatizo ni jina. Wewe ulijiita nani mwanzo? Edi nini? Elimeli nini? Imelda.
Waliniita hivyo.
Walikupa.
Amina.
Ndio maana leo umejiita kwa nini?
Dorcas. Lile alikuwa na mafanikio.
Unaona aliitwa. Aliitwa, hakujiita. Hakujiita. Kwa hiyo hivi vitu bwana, kama unaitwa tembo huku umeokoka ni sahihi. Mimi naanza kufuatilia kwa nini kila nikiomba upenyi. Kuna tabia. Kumbukeni nimesema uokovu ni mabadiliko ya nini?
Ya tabia.
Ya tabia.
Unaweza kama umeokoka bado na tabia za tembo. Hivi tabia za tembo mojawapo zikoje? Kama mnajua. Mnyama tembo.
Nimesifahamu.
Sasa tungezijua hizo, tungemsoma mtu anaitwa tembo, tabia haviendani. Kwa hiyo mimi kama mimi mtumishi wa Mungu wa kweli ambaye nashughulika na kusimama na maisha yako ili uweze kupenya ukavuka, nikionyeshwa na Roho Mtakatifu kwamba ndio kikwazo, na alifuta hilo jina.
Sasa likiwa kama kwa mfano tembo ama sungura ndio jina la ubini.
Unafuta, kwani Mwansasu si ndio limekuja? Unajua vitu vingine, unaona watu wanavyong'ang'ania vitu vingine. Kumbe hawa bado mioni bado wanaitwa kina tembo, akina sungura.
Hapana. Sasa kuna mtu sasa yupo huko kwa mfano
Bado huyo hatavuka, mpenyo utamsumbua. Ndio maana niko hapa, kwani hawako wanaomina ambao bado wana shida? Unaweza kaondoka, lakini roho yako bado iko kisungura. Ndio maana ya tabia. Sungura ni mjanja mjanja. Wewe umeokoka bado ni mjanja mjanja tu. Mjanja mjanja tu, uliokoka mjanja mjanja tu. Na wokovu unakataa nini?
ujanja.
Ujanja.
Wokovu ni nyeupe, ni
Nyeupe.
Nyeupe.
nyeupe. Mtumishi lazima uwe nyeupe Sio mtumishi unakuwa mjanja mjanja tu kwenye tubanda tu walokole, waumini, nikope nikope, nitalipa kesho, ulipe. Wewe sungura. Mungu atajitenga na wewe.
Amina.
Wokovu utakushinda. Kwa wokovu unatushinda kwa sababu hatujabadilika nini?
Tabia.
Sasa hatujajua hiyo tabia yako chanzo chake ni jina au ni nini? Amina.
Amina.
Amina. Je, na kwa mfano kwa huyu Mkristo ambaye yeye anaitwa na wengine labda anaitwa jina la mnyama chui, kuna uwezo wa yeye kuathirika?
Ataathirika, si anaitwa na ile ni roho inamjia. Tukatae.
Amina.
Tukatae. Ndio maana wengine wako tayari anapofika mji fulani hivi anaua lile jina. Sisi tunaweza kumjua kwenye jina la nani? La Dorcas. Mtangazaji nani?
Dorcas.
Kuna watu hapa wanaokujua hawajui kwamba ndio wewe.
Ni kweli.
Unaona? Kwa hiyo vitu vipo.
Amina.
Huyu Elia mlikuwa naye hapa, alikuwa haitwi Elia.
Amina.
Ameondoka anaitwa Yusufu.
Amina.
Ameenda na uokovu kila mara alimopita na hiyo jina ameenda. Tulipokuwa tunakarabati tu hapa ili jengo la huduma hapa.
Amina.
Kile kipindi ndipo Mungu aliponishukia mimi kwamba yule nimbadilishe jina.
Amina.
Nikamwambia kuanzia leo utaitwa Elia, sio Yusufu. Lakini wako walioko ndani ya wokovu bado wanang'ania jina la Yusufu. Kisa kulikuwa na Yusufu wa Misri, kulikuwa na Yusufu wa mamake wa Yesu. Hivi vitu angalieni sana.
Amina.
Amina.
Amina. Amina. Msikilizaji, basi kwa wakati huu moja kwa moja tuelekee katika ujumbe wa siku ya leo, na mtume anakwenda kufundisha kuhusiana na madhabahu za ukoo huwa zinasababisha umaskini. Ni kwa namna gani? Mtume yuko hapa kutupatia maarifa. Namba ujumbe 0673 906 907. Amina mtume, karibu sana.
Amina, amina, amina. Kama vile mtangazaji alivyowasilisha kwamba siku ya leo mtume amebeba ujumbe unaosimama kuhusu madhabahu. Ningeomba kila mmoja anayetufuatilia na siku zote anayefuatilia vipindi vyangu atambue kwamba huwa anasema nimetumwa.
Amina.
Nimetumwa kushughulikia madhabahu za koo unazotoka, koo wanazotoka wana wa Adamu chini ya jua. Nini mimi nimetumwa kushughulikia hizo madhabahu? Ni kwa sababu hizo madhabahu zimeonekana ndo chanzo cha matatizo chini ya jua kwa wanadamu.
Amina.
Na hizi madhabahu za koo tunazotoka, nimesema asili yake ni mnyororo unaomilikiwa na shetani kutoka kuzimu.
Amina.
Koo nyingi tulizonazo kama wana wa Adamu chini ya jua, asili yake ni nini? Ya kuzimu. Na inajitambulishaje? Ni maisha tunayoyaishi, shida nyingi, matatizo mengi. Lakini kipindi kilichopita nilijaribu kufundisha kwamba madhabahu za ukoo huwa zinavuta nguvu ya giza. Nikasema mtu yeyote aliyeunganishwa na madhabahu za ukoo anakuwa ana sumaku ya kuvuta nguvu ya giza, kwamba kumbe nguvu ya giza ambayo ndio chanzo cha uharibifu wa kutofanikiwa kwa mwana wa Adamu chini ya jua, chanzo chake ni madhabahu ya ukoo unaotoka.
Amen.
Amina.
Ndio maana mimi nimetumwa kukutoa kwenye hizo madhabahu za ukoo unaotoka, ili matatizo, shida, dhiki viweze kukuachilia, uingie kwenye madhabahu iliyo mpya ya mwana wa Mungu ambaye ni Yesu, ambaye ni Kristo wa urejeo, ambaye kuna neema ya kutawala na kumiliki. Kila msimu na kila mwaka sitaacha kusimama kulingana na kile nilichotumwa nacho.
Amina.
Mimi sijatumwa kubatiza. Nasikia sijatumwa mimi kuzamisha watu.
Amen.
Kwa nikija hapa na ibada za kusema watu mkabatizwe, Mungu hataonekana. Mungu hatafanyaje? Kwa ili Mungu aonekane kwa kupitia mimi, ni lazima nihubiri na nifundishe habari iliyo njema inayohusu madhabahu zako, kwamba hazifai, ndo chanzo cha umasikini, ndo chanzo cha magonjwa.
Hataonekana.
Kwa hiyo leo ni mwendelezo tu kwamba madhara ya kuunganishwa na madhabahu za ukoo za shetani. Moja, madhabahu za ukoo huwa zinasababisha umasikini.
Amina.
Kristo amerejea, na katika urejeo wake wa miaka 1000 tumefunguliwa nini? Ufahamu. Niko mahali hapa naachilia ufahamu kwako Kwamba ujue chanzo cha uchumi kuyumba kwako, chanzo cha umaskini unaopitia ni yatokana na madhabahu ya ukoo wako. Sijajua upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mmeo, upande wa mkeo. Kijana, unaweza ukakuta kabla hujaoa ulikuwa na uchumi mzuri tu, lakini baada ya kuongezea mwenzio akaongezeka ndani mwako, yaani manake ukoo mmeungana, biashara zikaanza kupotea. Vile vile kwenye maisha mengine, magonjwa, shida, dhiki na matatizo viliongezeka, viliingia ndani ya maisha yako, ni baada ya muunganiko wa hizi koo. Kwa ningependa wale wanaotufuatilia, wale ambao ni wadau sana wa mahubiri ndani ya Homina Gospel Radio ambayo ya Mtume GK Mwansasu, mimi nimetumwa kwa ajili ya kukukomboa kutoka chini ya madhabahu za ukoo wa kwako, kwa sababu ndizo zinazonena huo umasikini. Ningependa jamii ijue na ifahamu kwamba umasikini ni roho inayotokana na ukoo mojawapo katika hizi koo nne katika maisha unayoyaishi. Kwa madhabahu za ukoo huwa zina uwezo wa kusababisha umasikini.
Amina.
Mtu yeyote aliyeunganishwa na madhabahu za ukoo, maisha yake yanakuwa ni ya umasikini.
Amina.
Kama ulikuwa hujui hiyo hali na changamoto unayopitia ni nini, maana umeenda kujiuliza sehemu nyingi, umezunguka sana kwa watumishi wa Mungu, ameweka mikono wa kila aina, umeombewa sana, lakini bado umaskini hauondoki kwako. Chukua hatua. Mimi ni Mtume GK Mwansasu wa madhabahu ya Homina. Kutumwa kwangu, kupakwa kwangu mafuta, nimepakwa kwa ajili ya kushughulikia madhabahu za ukoo. Ni kwa sababu imegundulika madhabahu za ukoo ndo chanzo cha umaskini kwenye taifa husika. Madhabahu za ukoo ndo chanzo cha umaskini kwa wana wa taifa husika kwenye kila koo na familia mbalimbali. Mtu yoyote aliyeunganishwa na madhabahu za ukoo, maisha yake yanakuwa ni ya umasikini. Kwa yoyote ambaye unanisikiliza, kama unapita kwenye hii roho ya umasikini, chanzo chake umeunganishwa na madhabahu za ukoo unaotoka, kwa sababu umasikini ni roho ya ukoo husika unakotoka. Huyu mtu anakuwa anafuatiliwa na roho ya umasikini. Yaani mtu yote aliyeunganishwa na madhabahu ya ukoo anaotoka inaonena umasikini, chochote atakachokifanya atafuatiliwa na roho ya umasikini. Hata kama akiwa na bidii ya kufanya kazi, hakuna atachokuwa anakipata. Kwa tunaona sana jamii zilizo nyingi, watu walio wengi wana juhudi sana ya kufanya kazi, lakini hamna matokeo. Ulikuwa hujui ni kwa nini unajituma sana, una mbinu nyingi, ni mbunifu, lakini hakuna matokeo. Umeungamanishwa na madhabahu ya ukoo wenu, na hiyo madhabahu ya ukoo wenu upande wa baba au mama au mme wako au mkeo, inanena hayo unayopitia, inanena umasikini. Niko hapa ili niweze kukutoa kwenye hiyo roho ya umasikini. Njoo Homina, ushughulikie madhabahu ya upande wa baba yako, upande wa mama yako, mme wako au mkeo, utaona hii roho ikikuachilia. Nasema kweli, kuna watu wana juhudi sana ya kazi.
Amina.
Amina.
Wana juhudi sana kwa ajili ya Mungu, lakini hamna kitu. Maarifa yaliyokosekanika katikati, hujajua nini chanzo chake. Watu wanafanya sana kazi, lakini hamna kipato. Mtu analima vibarua haja kutokea, hamna kipato. Na akipata kile kipato ni matatizo juu ya nini?
Ya matatizo.
Matatizo.
Ni kwa sababu umeungamanishwa pamoja na ile roho inayotoka kuzimu, inayonena aina yayo matatizo, hasa umasikini. Kwa hiyo madhabahu za ukoo huwa zinasababisha umasikini. Kwa kumbe chanzo cha umasikini kwenye taifa husika ni madhabahu za taifa husika, koo tunazotoka. Hivyo unakutana na mtu sawa, umesoma, umenielewa,
Amina.
Amina.
umepata ajira serikalini, lakini kwenu kuna neno kutofanikiwa. Hilo taifa litaenda wapi? Kwa sababu nguzo pekee ya maamuzi katika wizara hiyo unayo wewe, na wewe ndo ambao unatokana na ukoo ambao una umaskini. Kuna siku mtanielewa, hasa pale mtakapoamini kwamba kweli mimi ni mtume, Niliyetumwa na Mungu, nimepakwa mafuta kwa ajili ya haya maarifa ya chanzo cha matatizo chini ya jua.
Amina.
Kumbukeni nimewambia mnyororo wowote wa kutoka kuzimu unaoleta matatizo unapitia kwenye koo tunazotoka. Unaweza kuwa ni rais wa nchi, nchi inashindwa kupiga hatua. Sio kwamba kwenu mnakotoka.
Amina.
Tufanye nini? Tushughulikie hizi madhabahu kama Gideon. Shughulikia hizi madhabahu.
Amina.
Njoo hapa tujue. Hii ni huduma. Tuna ibada Alhamisi saa 4 asubuhi. Tuna ibada Jumapili saa 4 asubuhi. Na ibada yetu mara nyingi ya madhabahu Homina inaandaliwa kutoka mbinguni. Malaika wapo.
Amina.
Amina.
Mbingu zinajifunua. Ninaposema mbingu zinajifunua, manake matatizo yako na changamoto yako itajifunua, tutajua.
Amina.
Kwa nini umekuwa maskini? Kwa nini unaumwa? Kwa nini una changamoto? Hapa ndipo yanaposikika kila kitu.
Amina.
Lakini Mungu amenituma, Roho wa kweli ananena kwangu kwamba niwaambie chanzo cha roho ya umaskini ni madhabahu za ukoo unaotoka. Anafuatiliwa na roho ya umaskini hata kama akiwa na bidii. Watu wengi sana wana bidii sana kufanya kazi, hawalali, lakini kipato hakuna. Kwa hiyo roho ili iweze kuondoka kwako, chukua hatua ufike kwenye madhabahu. Unaweza ukawa na mawazo mazuri ya kutajirika. Lile wazo ukimpa mtu mwingine anafanikiwa yeye, ila wewe inashindikanika. Kwa ukiona wewe haya ninayoyafundisha kwa leo yapo kwenye maisha yako, kwamba una mawazo mazuri sana ya kusonga mbele, una mawazo mazuri sana ya kufanikiwa, una mipango mizuri sana lakini haikamiliki. Haikamiliki ni kwa sababu umeungamanishwa na madhabahu za ukoo wako. Kama sio kwenu, kwa baba yako, kwa mama yako, kwa mmeo au kwa mkeo. Ndio maana nimejaribu kwamba mtoto wa kike ulikuwa vizuri tu ulikotoka kwenu, kulikuwa hakuna matatizo, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa uchumi haushikiki. Tuachane, baada ya kuingia kwenye ndoa, umeingia kwenye mahusiano na mwanaume yoyote yule, ulikuwa unafanya biashara vizuri, unasafiri vizuri, lakini katika safari yako ya kwenda kufanya biashara ukaingia katika tendo hili, ukakutana na mwanaume, ukaenda kushirikiana naye, tayari akawa ameharibu mfumo mzima wa maisha. Kwa sababu yani yule mwanaume unaweza kukuta kwao kuna neno nayo, lakini haya mara nyingi anawakuta vijana au wanaume. We kijana, biashara ulikuwa unaenda vizuri, lakini katika safari zako mkaenda kukutana na mtoto wa kike, mkafanya mahusiano ya kingono, ukaingiza mahusiano ya kibiashara zaidi ya miezi miwili, mtaji ukaanza kufanyaje? Umeshuka, kwa sababu yule mwanamke hujui anakotoka, kumbe kwao kuna roho ya kutofanikiwa. Kwa ufupi, hizo lugha tunaita mikosi, bara na laana. Wewe umeacha mke nyumbani na mkeo mko vizuri, neema ipo ya kibiashara, wewe umeenda kuingilia ruti ambayo sio. Mifumo ya biashara inaanza kufanyaje? Kushuka. Huo wakati tambua kwamba tayari umeungamanishwa na madhabahu ya yule mwanamke ambaye tayari mahala mlikutana. Ufanye nini? Fika Homina, njoo Homina ufanyiwe ibada. Katika kufanyiwa ibada utafunguliwa ufahamu, utajua kwamba yule mwanamke ndio chanzo cha hiyo changamoto. Utaachana na yule mwanamke, tutaijenga ndoa yako na mkeo ndani ya uokovu. Utaona uchumi wako unafanyaje, unarejea. Manake sasa kwenye kuunganishwa kwenye zile madhabahu unakuwa umeshatolewa.
Amen.
Umeelewa watu wa Mungu? Kwa unaweza ukawa na mawazo mazuri ya kutajirika, lakini wewe hakuna hilo hilo wazo hilo la hiyo biashara, ukimpa mwenzio anapiga.
Amen.
Ukoo uliounganishwa na madhabahu za giza, yani madhabahu za shetani, utashangaa kuna umaskini wa kupindukia. Yaani ukoo wote unaoona una umaskini wa kupindukia, tambua kwamba umeunganishwa na nini?
Na madhabahu za giza.
Na madhabahu. Manake kwao ndo kuna nena hiyo roho. Unaposikia umaskini wa kupindukia, manake ufukara. Alafu wewe kijana ni mfanyabiashara mzuri, unaenda kuoa huyu binti wa kike ambaye ukoo wao una maskini wa kupindukia. Lazima biashara zife.
Wewe kijana, wewe binti, unaenda kuolewa na kijana ambaye kwao kuna umaskini wa kupindukia. Hata ungeinukia wapi, uendi kokote. Tufanye nini? Tazama, angalia. Lakini yote haya ili asitupate, na kama tunayo ndani ya maisha yetu, ni kumwendea Yesu ambaye ni Kristo yule wa urejeo ndani ya ukoo mpya wa Mwansasu, kwa sababu tumeahidiwa tutatawala na kufanyaje na kumiliki ndani yake. Mimi Mtume GK Mwansasu nimetumwa kuzishughulikia hizi madhabahu. Ufanye nini? Hebu niletee hizi madhabahu.
Amina.
Njoo nazo kwenye ibada Alhamisi saa 4 asubuhi na Jumapili saa 4 asubuhi. Maisha yako yatabadilika. Kwa ukoo wowote uliounganishwa na madhabahu za giza, yani zile madhabahu za shetani, utashangaa kuna umaskini wa kupindukia. Wewe kwa sababu tu umeona kuna zinaa, umekakuta tu kabinti kisa, kumbe leo kamevaa tu wigi barabarani humo, unaenda kukabeba, kumbe wewe. Utakuta ndani ya ukoo wowote hakuna mwenye kuweza kusaidia hata ikitokea tatizo. Ukoo huo. Wewe unayelalamika mbele ya Mtume GK Mwansasu, wewe mwenyewe maisha yamekufua huko. Alafu kijiji kwenu wanakutegemea wewe. Huo ukoo tayari umeungamanishwa na madhabahu za kuzimu. Unatumikia adhabu ya kuzimu, unatumikia agano la umasikini. Kwa vijana, kabla hujaoa, kaa ndani ya Kristo. Kristo ndo akunyoshe, akuonyeshe ukoo unaoingia. Na ukoo pekee unaoingia wenye baraka ni ule ukoo wa Mwansasu.
Amina.
Sio hizi koo tulizotoka. Hizi koo tulizotoka zote zina hizo changamoto. Na kama hazina hizo changamoto, wewe unaona hamna, mtaanza kuishi kwa waganga wa kienyeji. Msione kwa nini watu wanatafuta uchumi kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu koo wanazotoka zina laana hiyo. Wako walioingia ambao tayari walishaharibikiwa, njoni ili tuweze kutengeneza.
Amina.
Wako ambao bado hawajaingia, ingia kwenye ukoo wa Mwansasu. Kule ukimpata mwanamke ambaye yeye ana laana hiyo, ukimpata kijana hata kuwa na hiyo laana.
Amina.
Kwa mnaenda kutengeneza sasa maisha yenye baraka. Kila mipango utaona inakwenda vizuri. Utakuta ndani ya ukoo wote hakuna mwenye kuweza kusaidia hata ikitokea shida. Wewe ndiye unayetegemea. Eti Dorcas, wewe ndio wanakutegemea ukoo wenu wote wewe. Yaani acheni hivi vitu, lazima tufundishane. Kwa familia yote na wale wote ambao wanatusikiliza kwa sasa, kama haya ninayoyasema, haya niliyoyafundisha, unayaishi kwenye maisha yako, tambua kwamba umeungamanishwa na madhabahu za ukoo wenu, na hizo madhabahu za ukoo wenu zinanena hayo unayoyapitia, ili uweze kutoka sasa katika hiyo hali, ili nawe uwe mtu kati ya watu. Njoo Homina mbele ya Mtume GK Mwansasu, ametumwa kwa ajili ya kushughulikia hizo madhabahu za koo zinazonena umaskini.
Amina.
Umaskini ni uchafu.
Amina.
Umaskini ni kidonda, unanuka. Ukiwa maskini unanuka, watu wa Mungu.
Amina.
Asikudanganye mtu.
Amina.
Omba kitu kingine, sio umaskini. Umaskini unanuka. Ukifika mbele ya watu unasikia huyo maskini, omba omba. Jana tu jana tu tumempa, jana tu tumempa. Umekuwa kero. Nini hiyo kero? Ndo roho iliyomo kwenye ukoo. Unapooa, hebu kaoe mwanamke ambaye unajua hivi vitu lazima uangaliage bwana.
Amina.
Amina.
Wewe kwa sababu tu kisa umemwona barabarani ni mizigo.
Amina.
Wako watu watoto wa kike wanakuja barabarani kwa ameazima nguo. Kazima wigi, kwani mawigi si wanavalishana tu.
Amina.
Kazima nini?
Wigi.
Wigi.
Na wewe Joash ndio unagongana naye huko. Unaona nilikuwa nataka kuoa. Ulikuwa unataka. Oa. Umekaingiza ndani. Acha. Ndio maana kuna makabila mengine nayo ni ya ovyo hivyo hivyo. Yaani ukioa binti kwenye hiyo kabila fulani wote washemeji wanani, alafu wengine wanakuja wanajichubua. Nyinyi mnatakiwa mwende shambani, shemeji amejichubua. Sasa wewe niambie. Wako nyumbani kwako.
Anaenda hivyo hivyo.
Aenda hivyo wakati wao ndo maisha hayo. Roho ile madhabahu. Manake kuna madhabahu ya kutetenda nini?
Kazi.
Kazi.
Mke anakusumbua nyumbani, umeolea huko Singida huko, ni wahovyo tu, anataka raha la unajua watoto wa kule ni weupe.
Mm.
Kulima walimi afu ni maskini sana. Unaona wana madhabahu hiyo.
Mm.
Hiyo tusifiche.
Amina.
Amina.
Wana madhabahu kubwa sana ya kimaskini watu wa kule. Alafu tabia yao sasa, akiolewa tu dadao mara na kaka zake na ndugu wote. Hiyo ni madhabahu. Kwa weacha kulalamika, njoo Homina tuipige hiyo roho. Utakuta washemeji wanarudi kijijini kulima. Mnabaki mnakula raha na mkeo. Haya lazima tuseme.
Amina.
Hata utakuta ndani ya ukoo wote hakuna mwenye kuweza hata kusaidia tatizo likitoka. Ukiangalia wanaomtegemea maisha yake, kaka yuko mjini. Si unaelewa kaka yuko mjini? Tumwangalia kaka mwenyewe yuko mjini. Anasakata rumba. Wayo umemkamata anashinda vilabuni. Alafu ndio huyo tatizo likitokea kaka.
Kaka.
Hapana. Lakini haya yote ni maarifa ambayo nimetumwa. Hebu tuangalie Waamuzi 6:15 ili tumalize. Umaskini ni roho moja mbaya sana, lakini hii roho ni roho inayotengenezwa ndani ya ukoo husika tunazotoka. Upande wa baba, upande wa mama, upande wa mme, upande wa mke. Kwa hiyo jiangalie sana. Mtu yote unaopitia haya mambo, tambua kwamba umeungamanishwa na nini? Na hizo roho, kwa sababu magonjwa, umaskini, vyote hivi ni roho zinazotokana na ukoo husika. Waamuzi 6:15 inasemaje?
Amina. Waamuzi 6:15 inasema, akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase.
Jamaa zake. Unajua haya mambo tukiwa mjini, unaanza kuchukua kioo na uanza unarudisha ufahamu kijijini kwenu sasa. Jinsi wewe ndio unategemea ulioko mjini.
Amen.
Anasemaje? Imeisha.
Hapana. Inasema, tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Unaona? Yeye ndio mdogo. Yako mikaka zake, manake kuna mlolongo ya mikaka iko huko mbele. Unaona? Ukoo wa Manase huo. Na huyu ni nani mwenye hii story, hii hadithi?
Amen.
Ni Gideon huyu. Mungu amemtokea Gideon. Amemwambia wewe ndio shujaa, unabidi ukaipigania Tanzania ivuke. Anambia we, Tanzania yenyewe watu wanataka lami. Wanataka maji, shule hakuna, ni shida tupu. Na mimi hivi ndo mtoto mdogo, ndo wa mwisho, kuna kaka zangu wako. Mimi hivi ndo kweli na uwezo huo kweli. Umemaliza?
Amina, imekwisha.
Umekwisha. Madhabahu za ukoo huwa zinasababisha umaskini. Ningependa wewe unayeteseka na hii roho ya umaskini, kila ukipanga mipango haipangiki, tambua kwamba chanzo chake ni madhabahu ya ukoo unaotoka. Upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mmeo, upande wa mkeo. Hizi madhabahu, hii hali halisi, ili iweze kukuachilia ni kupiga hatua. Na uchukue hatua, fika Homina. Tuna ibada Alhamisi saa 4 asubuhi na Jumapili saa 4 asubuhi. Kumbuka Mtume GK Mwansasu kutumwa kwake, ametumwa kwa ajili ya kushughulikia hizi madhabahu. Manake siri ya umasikini ili uondokane na umasikini anayo Mtume GK Mwansasu. Hakuna mwenye nayo nyingine. Niliona jana mkijadili kuhusu madhabahu, hasi unajua watu wanaiga tu. Sawa, nazo. Ndio ugonjwa mkubwa.
Amen.
Madhabahu ni chanzo cha magonjwa, madhabahu ni chanzo cha mgogoro kwenye ndoa, yaani kila kitu unachokiona wanapitia wana wa Adamu chini ya jua. Chanzo chake nini?
Madhabahu.
Hii siri anayojua Mtume Mwansasu ndo amepakwa mafuta kwa ajili ya kupambana na hizi madhabahu.
Amina.
Mimi hakuna madhabahu inayogoma kwangu, labda wewe usitake. Kwa sababu ya nini? Nimetumwa kwa ajili ya hiyo kazi. Tufanye nini? Kama usipojenga madhabahu na kumuinua Yesu ambaye ni Kristo katika nyumba yako, katika mji unaoishi, shetani ataendelea kukukandamiza. Maana yake usipochukua hatua ya kufika Homina na kumwamini Mtume GK Mwansasu, hiyo roho ya umaskini itaendelea kwako, roho ya magonjwa itaendelea kwako, ndoa na changamoto vitaendelea, utalima hutavuna, kwa sababu hiyo ni asili ya nyumbani kwenu. Tufanye nini? Chukua hatua, fika mbele ya Mtume GK Mwansasu. Ametumwa na ameandaliwa kwa ajili ya hiyo kazi. Ni ufahamu uliopo ili uweze kutoka mahali hapo. Biashara zitafunguliwa, ndoa itapokea amani, utalima tutavuna.
Utavuna mishahara yako ukipata utaona ina faida, kazi utapata huku umesoma. Amina. Napenda kuwasilisha haya, ndiyo machache ambayo nilikuja nayo kwa siku ya leo. Roho wa kweli wa Mungu ametaka iwe hivi. Amina, ndugu watangazaji.
Amina.
Amina. Amina. Msikilizaji, ni kukumbusha namba kutuma ujumbe wako mfupi kama una swali lolote kuhusiana na ujumbe wa siku ya leo. Namba ya kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi ni 0673 906 907. Amina Mtume, kuna maswali?
Kuna swali?
Amina.
Amina. Amina. Mtume, mimi swali langu ni kwamba kuna siri gani baba au mama au ndugu wa karibu kwenye ukoo ama familia kuwa wa kwanza kukupa pesa unapokwenda kufanikisha jambo fulani? Kwa mfano, unataka kununua gari, baba anasema na mimi lazima nichangie hata 20,000 tu, ama unakwenda shule, anasema labda lazima nichangie hata 5,000 tu. Pana siri gani hapo kwamba na wao ni lazima washiriki?
Ni lazima, ni kwa sababu wanaungamanisha madhabahu husika wanaoishi ambako ndiko wewe ulikotoka. Hiyo 20,000 inapoongezewa kama mtaji kwenye biashara yako, ni manake ni roho inaenda kukusukuma, lazima ukumbuke kwenda kutambika. Kwenye gari lazima ukumbuke hayo, yaani manake wanaweka ni kiunganiko cha ile madhabahu na asili za ibada wanazozifanya kwenye ukoo, ili chochote utakaoendelea kukifanya kwenye shughuli zako ukakumbushwe ndani. Kwa kile ulichopewa wewe unaona ni noti zile mbili, ni roho inayohusu madhabahu ya ukoo wenu. Na unaweza kukuta unaungamanishwa roho ya umaskini, ikifika wakati fulani lazima uwe kama wao, kwamba kakako naye alipita pita, mara biashara ikarudi, ameenda kulima, na akilima avuni ni kupiga kimpumu, amerudi.
Amen.
Ni kwa sababu madhabahu imetaka. Kwa ukiona baba au mama au ndugu anajihusisha kuchangia hiki kitu katika mfumo mzima wa maisha yako, tambua kwamba unaungamanishwa na mifumo halisi wanaoishi wao ya toka karne ya kwanza. Lakini ukiwa ndani ya Kristo, Kristo atakustua, utakataa. Amina.
Amina. Lakini swali langu lingine Mtume, kwamba kuna baadhi ya makabila hasa kabila la Wanyasa, ukioa mke ama ukiolewa, mkishafanikiwa mmoja kati yenu lazima afe. Hapa shida ni nini?
Shida ni madhabahu inanena hivyo ya ndoa, kwa sababu inaweza kama mjaoana, lakini mmoja wapo hawezi kafa, ila mnakuja kufa baada ya kufanyaje? Ya kuoana. Ni madhabahu inanena, kiunganiko. Nimesema unaweza kukuta mtoto wa kike kwenu hakuna roho ya mauti, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa, maana umeenda kujiungamanisha, umekaribisha roho ya nini?
Amina.
Ya mauti. Inaweza kukukuta wewe au ikamkuta mme ambaye yeye ndio mzalishaji wa ile roho. Wewe mwanaume kwenu hakuna roho ya mauti, lakini yule mke tuliyemuoa baada ya kujiungamanisha na ule ukoo wa yule mkeo, tayari kila siku mkeo nyumbani mgonjwa, kila siku ni matatizo mkeo, mnamalizia pesa wapi? Hospitali kila kukicha. Yote hayo ni madhabahu ile ambayo umeungamanisha ndiyo inaonena hizo changamoto mnazopitia. Cha msingi ni kukaa ndani ya Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo, kuna kutawala na kumiliki.
Amina.
Tunapofanya ibada kwenye madhabahu ya Homina, kwa sababu Mtume GK Mwansasu ametumwa, amepakwa mafuta kwa ajili ya hizi madhabahu, tutajua hilo tatizo sasa. Hilo tatizo kama umeamua kabisa katika kubadilika katika roho na kweli, unakuta shida inafanyaje? Inakuisha, kwa sababu uko ndani ya nani? Ya Yesu ambaye ni Kristo.
Amina.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ishiye juu mbinguni. Baba, naamini wewe ndiye ambaye ulileta hii habari iliyo njema. Naamini kila mmoja amesikia na ameelewa roho ya umaskini. Kwa yoyote yule ambaye amezingatia ujumbe na haya masomo na ufahamu ameupokea, hiyo roho haina nafasi kwake, bali fungua ufahamu wa kuchukua hatua watu kwenye hili anga waweze kufika kwenye hii madhabahu, ili hizi roho zilizounganishwa kwenye madhabahu zinazotoka zinazosababisha maskini ziweze kuachilia hakika, ili waweze kujenga ufalme wa kwako. Naamini hakuna lisiyowezekana. Naliweka mikononi mwako ujumbe katika jina la mwanao Yesu ambaye ni Kristo. Amina, ndugu watangazaji.
Amina.
Amina.